Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, wewe ni Mungu wetu, Baba, hakuna kama wewe. Baba, oh, wewe ni Mungu wetu, oh, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, oh, twainama mbele zako. Baba, Yahweh, oh, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu, twainuka mbele zako. We give you love, yeah, Baba, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, oh, wewe ni Baba yangu wewe, usiyeshindwa. Alfa na Omega, wewe mwanzo na mwisho. Oh, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Oh, hakuna kama wewe. Hey, Baba, hey, Yahweh. Oh, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yangu. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, Baba, hey Baba, Baba, hey Baba, hey. Usiyeshindwa Yesu. Oh Yesu, oh Yesu. Oh, usiyeshindwa lolote Baba. Hey Baba yangu wa mbinguni, twainama mbele zako, twasujudu mbele zako. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh, twainama mbele zako, twasujudu mbele zako, twasujudu mbele zako. We are glory Jesus. Oh, oh Jesus. Wewe ni mwanzo na mwisho. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Lord, aboseka. Usiyeshindwa Yesu. Wewe ni baba yangu. Oh, unaweza yote Baba. Oh, wewe ni baba yangu. Twainama na mbele zako. Napiga magoti mbele zako Yesu. Nainama mbele zako Jehova. Oh, yaboseketerebo. Hallelujah Jehova. Hallelujah Jehova. Twasujudu mbele zako Baba. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh, usiyeshindwa na lolote. Usiyeshindwa na lolote. Usiyeshindwa na lolote. Usiyeshindwa Jehova. Usiyeshindwa Jehova.
Budu mbele zako ninainama. Baba yangu, mikono yangu nainua. Mbele zako Yesu. Nainama Yesu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua, nainua mbele zako. Oh, mbele zako nainama Yesu, nainama Yesu.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Oh, mikono yangu nainua.
Mwabudu yeye asiye na mwanzo na mwisho,
Oh, haleluya Jehova.
anayefanya njia pasipo na njia, mwabudu.
Oh, mbele zako, mbele zako Jehova.
Nimemwona Bwana akifanya njia.
Oh, umetenda matendo makuu.
Ninaiona njia,
Oh, mikono yangu, oh, nainua Yesu.
ninaiona njia. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu. Hebu kila mmoja nyosha mikono yako juu. Mwambie Mungu, mimi leo nimemwona akinifanyia njia. Natamani na wewe umuone Bwana akikufanyia njia. Oh, my Lord, my Lord. Ni wapi ambako unahitaji njia, my brother, my sister? Ni kipi la kwako ambalo inawezekana kuna jambo unatamani Mungu afanye kwako, mimi sijui ni jambo gani. Sijui ni jambo gani ambalo unaliona zito kwako. Sijui ni jambo gani ambalo unaliona wanadamu hawawezi. Hawawezi, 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 hawawezi. Nimemuona Bwana. Nimemuona Mesia. Mwambie Mungu katika hilo jambo lako ambalo unaona uliwezi. Mwambie Mungu, ili siliwezi na kuhitaji wewe usimame. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakuabudu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. Hatuna Mungu mwingine awezaye kuabudiwa. Wewe ndio unayefanya njia pasipo na njia. Naiona njia yako my brother. Naona ukuta ukibomoka kwako. Ninaona, ninaona, ninaona kizuizi ambacho kilisimama mbele yako kimeondoka. Wale watu ambao walikuwa kwako kama kizuizi, naona wanaondoka. Mimi nimeona watu waliosimama kama mashahidi wa uongo, Bwana akiwaadhibu. Nimeona Bwana akisimama wengine kama ukuta, Bwana akiwabomoa vipande vipande. Wengine nilikuwa leo site nimesikia habari walikuwa wakiloga uchi wa mnyama usiku wa leo saa 8, wakati wanaloga juu ya jengo letu wanafanya uchawi. Nimemwona Bwana wazi kwa wazi. Ninawaona watesi wako, unaenda kuwaona wote waliokuwa wakikwamisha, lakini mipango yako haitakwama. Kile Mungu alichokusudia hakitazuilika. Bwana alichotaka hakitazuilika, hakitazuilika.
Mtu yeyote anayekataa kufundishwa huwa anageuka kuwa funza.
One day the prophet told us, if you fear to be told, if you do not want to be told, you become to be a worm.
Ukikataa kujifunza unakuwa funza. Hauwi mdudu yule wa kucheza cheza hivi, lakini tunakuona kwenye uharibifu wa mambo yako, kuongea kwako, kutenda kwako, yani namna ambavyo ukija ni kama unatunyali fulani, hujui aliyekutoa ni Bwana.
We just see you into getting yourself into destruction with your talking, with your actions, the way you come and disrespect us.
Yani unaanza kubagua watu, tunajua huyu kuna vitu hajajifunza.
You start discriminating people. Now you come to see this person, he hasn't learned something.
Aliyejifunza huwa anasimama na wenzake na kusonga mbele bila kujali huyu anacho au hana, anamshika mkono, wanasonga wapi?
The one who learns is able to understand without even discriminating.
Wanasonga mbele. Hilo ndio jeshi.
This person is having or not.
Hao ndio watu wanaokwenda mbinguni. Shauku yangu ni kukuambia hivi, Mungu anawapenda wale wampendao na yuko tayari kuwafundisha katika mema.
Even when people go into heaven, the wish is just to tell you, God loves the ones who love him. He's willing to teach you in good things.
Acha nikwambie, tunakujuaje wewe unampenda Mungu?
Now let me tell you, how do you know this person loves God?
Tunajuaje kwamba wewe unampenda Mungu?
How will we know?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunajuaje kwamba wewe unampenda Mungu?
How will we know that you love Jesus?
Tuna vitu vichache vya kuvigundua, viko vingi.
There's some few things we need to know.
Lakini kitu cha kwanza tutakachokigundua kwamba wewe unampenda Mungu ni kutulia kwenye mafundisho ya neno la Mungu.
But the first thing you're going to know that you love God is you to settle in the thoughts of God.
Hiki ni kitu cha kwanza.
This is the first thing.
Vile unakuja nyumbani mwa Bwana, unatulia, unakubali kufundishwa na unafundishika.
The way you come to the house of God, you settle. You agree to be taught, and you become to be taught.
Si swala tu la kukubali kufundishwa, kubali kufundishika.
Not the issue of being accepting to be taught. Accept to be taught.
Hapa sawa, twende sawa.
This is okay, and we're going on the way.
Hapa sio sawa, acha kufanya.
This is not right, and let's not stop doing it.
Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye?
Am I speaking with someone? Am I speaking with someone?
Tunajua hicho ndio kitu cha kwanza. Tunajua kwamba unakuja, unakaa chini, unafundishwa na unakubali kufundishika.
That's what you know. This is the first thing. You come, you sit, you be taught, and you'll be ready to be taught.
Lakini kitu cha pili ambacho tutakachogundua kwamba wewe tuko pamoja na unafuata neno sawa sawa na maelekezo ni pale ambapo
The second thing we come to discover that you're with us, we all know the same way, is that time
tutakapokubaliana jambo tukalifanya kwa pamoja.
when we agree and you come to our agreement.
Kama neno linasema tutoe sadaka, tukuone ukitoa sadaka.
As the word is saying, we need to provide our offering. Let us see you providing the offering.
Kama neno linasema tutoe mafungu ya 10, tukuone ukitoa mafungu ya 10.
If the word of God is telling us to provide the tithe, let's see you providing the tithe.
Kama kuna mchango kwa ajili ya maendeleo, tukuone ukiwa unatoa mchango wa maendeleo.
If there is a contribution for the development, let us see you providing.
Hapa tunagundua huyu ni mwenzetu, amefundishwa, amefundishika na tuko naye safari nini?
I will see this person, this is our friend, and is ready to be taught, and we're on the same way.
Lakini kila kitu wewe hutaki kushiriki, halafu unajifanya uko pamoja nasi.
But every time you do not want to attend and you pretend to be with us,
Tutakushangaa.
we'll be excited with you.
Kubali kufundishika, tembea katika fundisho.
Accept to be taught. Walk on the thought. On the thoughts.
Mimi ninafahamu manabii, mfano nabii Enoch anatumiwa sana na mafunuo, mafunuo makubwa.
The prophets. For example, Prophet Enoch. He's working on the revelations.
Ndio maana nasema kwa mwaka huu nimekuja mara nyingi hapa kanisani kuliko mahali pengine.
Big revelations. For this year, that's why I told you this year, I've come here many times.
Yaani ukiacha kanisani kwangu, hapa nimekuja mara nyingi zaidi.
But in this church, I've come many times.
Kwa nini? Kwa sababu nikikaa kwenye kiti pale huwa natamani nifundishwe na nifundishike.
Why? But because when I sit on that chair, I wish to be told so that I may be taught and understand.
Unajua
You know,
kwenye neno la Mungu siku zote tunatakiwa kukua, hatukomai.
on the word of God, every day we are supposed to grow,
Ukikomaa, kitu chochote kilichokomaa kinakuwa kimeshafika mwisho wake.
not to be strengthened. Anything that is strengthened right, it reaches the end, it gets rotten, it might be broken, anything might happen
Aidha kitadondoka, kitaoza, kitapasuka, kitaharibika, kitafanywa vyovyote vile, kwa sababu kimefanya nini? Kimekomaa. Lakini kwenye neno huwa tunakuwa.
because it's already ripe. But on the word, we always grow.
Kwa nini tunakuwa? Kwa sababu kila wakati tunafundishwa, kila wakati tunafundishwa, kila wakati tunafundishwa, bila kujali una miaka mingi katika uokovu, bila kujali una miaka michache katika uokovu.
Every day we get to be told. Every day, every time we get to be told. Without saying that you are so much grown up.
Mimi nataka nikuhakikishie wewe ni mmoja wa watu ambao wanakwenda kupata neema.
Let me prove to you, you are among those people who are going to get the grace.
Ni wachache sana ambao wanaweza kuondoka kazini jioni akasema nawahi ibada.
Few people who will leave their working place in the evening and they will say, I'm rushing to the church.
Ni wachache sana wanaoweza kufunga biashara zao akasema nawahi ibada.
Few will close their shops and say, I'm going back home or to church.
Kama wewe umefanya hivyo, umethubutu kufanya hivyo, maana yake iko mbegu ya kimungu ndani yako ambayo itaendelea kukua ndani ya Karmeli tunapokwenda Bunju.
For you, you have tried to do this. That means there is a seed, a God seed, that is going to continue growing inside you as we are going to Bunju.
Sikiliza, wakati mwingine tunaweza tukajiona hapa tuko wengi.
Listen, that sometimes we can see ourselves as so many here.
Ni hivi, wewe ni mmoja wa watendakazi tunaowakusudia bado hawajaja.
It's like this. You among those ushers
Shike mkono jirani yako, mwambie wewe ni mtendakazi, hata kama bado hujapewa kitengo.
expecting. You're an usher. Even if you're not given a position, that person has not understood you.
Hajakuelewa huyo, hajakuelewa huyo. Wewe ni mtendakazi.
You're an usher.
Shida ulionayo wewe unajifikiri ni mshirika.
The problem you're having, you see yourself just like a member in the church.
Huko hapa zaidi ya miezi 6, una mwaka, una wiki 2, una wiki 3, umeshaanza kuyanywa maono. Elewa wewe ni mtendakazi katika Karmeli.
You just understand you're an usher.
Sema tena amen.
Would you say amen?
Wakati wowote ule tunaweza tukakutuma hata Simiyu.
Anytime we can send you
Wakati wowote tunaweza kukutuma Lindi ukasimamia kazi huko.
even to Lindi, you go and serve.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja nasi.
Why? Because an usher of this altar.
Shike mkono, shike mkono jirani yako.
Hold your neighbor.
Mwambie wewe ni mtendakazi pamoja nasi kwenye Karmeli.
You're an usher with us. And this Carmel.
Acha kujiona mshirika.
Stop seeing yourself just as a member of the church.
Tatizo ukijiona tu mshirika, ni rahisi kuwa mshirikina.
The problem when you see yourself just like a member, you're going to be a sorcerer.
Kuna mtu amenisikia?
Someone is listening to the prophet.
Ukiamua kujifanya mshirika ndani ya kanisa, huwa na uhakika utakuwa mshirikina siku moja.
If you wish just to say you're just a member, and I'm sure you're going to be a witchcraft, practice witchcraft later.
Wanaobadilikaga, yani wanaobadilikaga kuwa washirikina ni washirika.
Many people who change, who become to be practicing sorcery.
Ila yule ambaye anajiona kwamba yeye ni sehemu ya huduma, kwamba mimi ni mtumishi hata kama bado sijawekewa mikono kutumwa mahali, hata kama sijaanza kusimama kwenye madhabahu, lakini mimi ni mtumishi wa nani?
But for those who see themselves as a part of the service, that I'm a servant, even if I'm not yet approved, I'm not standing on the altar, I'm the servant of God.
Ukiwa nyumbani kwako ndugu zako wanaelewa umeokoka, we ni mtumishi wa nani?
When you're at your home place, they know you're born again.
Ukiwa kazini kwako wanajua we umeokoka, ni mtumishi wa nani?
They believe you're the servant of God. You're a servant of God.
Ukiwa kwenye biashara wanajua wewe umeokoka, ni mtumishi wa nani?
Even in your business, they know you are a servant of God.
Si ndivyo mnavyoitwa huko?
That's what it's supposed to be.
Unaweza usiitwe hapa kuwa mtumishi wa madhabahu, lakini kule uliko wanajua wewe umeokoka.
You might not be called here that you're a servant of God, but where you are, they know that you're born again.
Na kule kuokoka kwako ni shule kwa wengine, kuna watu wanakutazama.
And through your deliverance, it's a lesson to the other ones, for those who are looking at you.
Ndio maana tumeambiwa si tuwe chumvi kila mahala.
And that's why you become to be the salt to every place.
Watu watakuuliza unasali wapi?
People will ask you.
Ukiona mtu anakuuliza unasali wapi, nataka nije, we tayari ni mtumishi wa nani?
When you see people asking you, where do you go for prayers?
Wa Mungu.
I want to come.
Acha kujidharau.
Now you see, you're a servant of God.
Maana yake ulikubali kufundishwa ukafundishika.
Stop disrespecting yourself. That means you're ready to be taught and you learn.
Halafu wale watu wanataka kwenda kuiona hiyo neema unapoichota.
And people want to see where
Wakija kwa mzee wa mafunuo wanainuka, wanainuka, wanainuka.
they get to be lifted. They get to be lifted.
Hivi kuna mtu naongea naye? Unajua ukiwa hapa, mimi hata sijui alinipaka dakika ngapi.
Is that prophet speaking with someone? We are right here.
Aliniambia tu nitasalimia. Na mimi naona raha tu. Ukiwa hapa mbele, saa nyingine unaweza ukashangaa ukasema, hasa watu wote wananielewa kweli?
When you're here, when you are here at the front, are all these people understanding me?
Kumbe kuna watu wamekaa hivi wanasubiri nabii asimame atabiri.
That people are sitting there, they're just waiting for the prophet to start prophesying.
Unanielewa? Sasa mimi si ni mhubiri, najua kwamba hapa kuna watu wanaona mimi nawachelewesha, lakini kumbe mimi nakuwekea msingi ili atakapokuja kutamka upokee.
Do you understand? Because the evangelist, so he understands that some people see that there's a delay. They just not know.
Mimi niko hapa kama Yohana Mbatizaji, hata kama dakika zangu zimeisha, hata nipiga mawe, kwa sababu ninachozungumza ni kitu ambacho kitakusaidia.
Just creating a foundation when the prophet comes for you to receive.
Mshike Mungu, tembea na Mungu, amini madhabahu, amini mtumishi wake.
The bishop is speaking the things which will help you. Hold God. Walk with God.
Tunapokwenda Karmeli twende pamoja, tunapokwenda Bunju twende pamoja, tutainuka kwa pamoja na tutamuona Mungu.
Believe in the altar. If you are with Calvin, go together with Calvin. If you are going to move, if you raise together, you're going to the same together.
Sema tena amen.
Would you say amen?
Sema tena amen.
Would you say amen?
Acha we kuwa msindikizaji, hapana.
Stop being an escorter.
Ingia ndani ya timu.
Get into the team.
Useme mimi, unajua kuna mtu anaweza kuuliza vipi? We unasali pale?
Someone may be asking himself.
Ambia hapana, mimi naendaga tu. Mimi naendaga tu.
Someone may be asking you, are you praying there at Carmel?
We ni we tukuweke kwenye fungu gani?
You just reply, I usually just go.
Unaendaga tu wapi?
Where do you usually go?
Kwani tunacheza madogoli hapa? Sema mimi nimeokoka na pale ndio ninaposali.
See, I'm a born again. I'm going to the place where I pray.
Lazima ujiamini. Lazima umwamini mtumishi uliye chini yake.
Appreciate yourself. Believe on the man of God whom you believe, whom you're working upon.
Ukiendelea kumwamini hivyo utapata neema inayotoka juu.
If you continue believing that, you get the grace.
Anasema mafuta yale yanaanzia kwenye kichwa, alafu yanateremka kwenda kule chini.
The anointing oil starts from the head, toes.
Ili wewe utembee na hiyo neema, lazima uheshimu yule aliye mbele yako.
In order for you to walk with that grace, you need to respect the one who's in front of you.
Hata kama unajua vitu vingi kuliko yeye, lakini maadamu yuko mbele yako, wewe heshimu tu.
Even if you know a lot of things, as long as it's in front of you, you need to respect.
Kuna neema itakuwa juu yako.
There is a grace.
Unanielewa sasa?
Do you understand
Kuna wakati unaweza ukafikiri unajua vitu vingi sana, kumbe hujui.
that sometimes you may think
Iliwahi kutokea Petro anamwambia Yesu, hamna, wewe hautachinjwa bwana.
it once happened. Petro told God, Jesus, you won't fail.
Mimi nipo na uhakika na kisu hapa.
I'm here beside you. I have a knife.
Alifikiria anajua kuliko Yesu.
He thought he knew more than Jesus.
Yesu ana uwezo wa kufanya hayo yote, lakini hakuja kupigana ngumi.
But Jesus is able to do anything.
Anambia wewe, mawazo yako sio mawazo yangu.
Jesus told him, your thoughts are not my thoughts.
Uyawazi yaliyo ya Mungu. Alifikiri anajua, kumbe aliye naye ni master.
You don't think what about God. He knows.
Kuna vitu anavitulizaga tu.
He doesn't know. The one who is within is the master.
Shike mkono jirani yako, mwambie acha ujuaji. Mbeba maono ndio master.
Knowing too much.
Na kuudhi nini?
The hold of the revelation is the master.
Ukienda sawa sawa na mbeba maono, nataka nikwambie maisha yako lazima yatanyooka tu.
If you go all the way,
Kuna neema bado ipo itendayo kazi.
prophet, the one who holds the revelations, you'll be in the right way.
Leo nimesikia unataka kuachiliwa upako, na mimi nimeshasalimia na kwenye TV wameniona na nimeshasema naitwa Nabii Amos Peter, ila msinitafute, muitafute Karmeli.
Today, I see you're going to get the anointing. And he has announced he's called Prophet Amos.
Si kwenye TV na mimi wananiona. Na mimi leo nimeonekana. Ndio maana nimekomaa na mic hapa.
And today he's happy he's seen on the TV. And that's why he's just still holding the mic.
Kwa sababu hata hakuniambia ni dakika ngapi. Siacha nikomae nayo tu.
Very happy to be here.
Peni Bwana makofi wakati anakuja.
Clap hands for Jesus.
Peni Bwana makofi wakati anakuja.
Clap hands for Jesus as the Prophet Dr. Enock is coming to the altar.
Amen. Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Pigeni makofi kakaangu huyu mzuri.
Clap hands for my brother, Bishop Amos.
Hallelujah. Naomba tuketi.
Please, may you have a seat.
Amos ni kakaangu.
Bishop Amos is my brother.
Amos ndo mtu alinichochea kuingia kwenye redio.
He's the one who convinced me to get into the radio.
Nakumbuka akiwa na Apostle Moses kio tulikuwa, nakumbuka somo la kwanza tulimkuta ndugu yetu mmoja anakomaa
When I was with Apostle Moses, we met one of our friends.
Praise power. Amekomaa na damu. Damu. Namuuliza Amos, nani huyo amesubiri utaingia?
Then he asked,
Jesus power.
supernatural power.
Leo ni ibada ya upako wa chumvi. Na Mungu atajitukuza.
Today is our service of the anointing soil, salt.
Tuko na mtumishi wa Mungu Apostle Moses, mpigeni makofi kwa ajili yake, tuko naye.
We are here with Apostle Moses.
Amos kashajitambulisha, tuko na Apostle Emmanuel, Apostle Emmanuel Chaoa.
Clap hands for him. We are with Apostle Emmanuel. Apostle Emmanuel Chaoa.
Lakini pia kuna Apostle Ima, si Ima ni Emmanuel nawe.
We have Apostle Ima.
Ndio Emmanuel. Kwa tuna double Emmanuel leo.
Emmanuel. We have Emmanuel.
Usimpe Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Yes.
Tuko na Apostle Pena.
We are here with Apostle Pena.
Yeye ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu na mchambuzi.
Amen.
Na tuko naye kwenye TV yetu ya KARMEL Deliverance International Ministry.
We're with him in the Karmel TV.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap hands for him.
Lakini leo nataka tuzungumze vitu vichache, na kabla sijaendelea ndani zaidi, nina ushuhuda yale maombi Jumamosi tulienda kuomba kanisani kule jamii.
I want us today to talk about a few things before I get deeper. I have testimonies on the
Amen.
Yale maombi Bwana, yule mlinzi wetu wa kule, si amemnasa mchawi anawanga usiku saa 8.
Saturday's prayers. The Saturday prayers. The security guard caught a witch
Amen.
Amemkuta mtu yuko ne, yuko.
witching in our area.
Anazunguka, nikamwambia msimpige, msimuue. Kwa sababu tulikuwa tunasubiri baba tuambie sisi tufanyeje. Nikamwambia mkimwona siku nyingine chukueni video. Vile anavyowanga nyie mchukueni, afu mnamulika. Afu mkimaliza mwambie wewe endelea kuzunguka tu, msimpige. Msimsanue. Mkimaliza kumulika, chukueni video tukae nazo.
The prophet is explaining what happened after the Saturday prayers. He's explaining that the guards who are guiding the environment there at the site of Bunju, they saw a witch trying to witch in our area.
Nikamwambia hata kama tena mkimuona na Wamasai watatu kule wakali hao wakopeshi. Akamwambia baba tunamjua.
Then they were asking the permission from the prophet to punish that person, that witch.
Akamwambia mwacheni azunguke.
But the prophet told them, next time, never punish him.
Unajua kuzunguka uchi kwenye mji wa mtu hakuna uchawi mbaya kama huo.
Record his video and send it to me. And they're going to work on it in our prayers.
Sasa shida anazunguka kwa mtu ambaye unajua mwenye ufunuo huo ni Nabii Isaya.
Those revelations work with the prophets.
Nabii Isaya alikuwa anatembea uchi, Mungu akanamtuma.
We know how to work with them in prayers.
Nabii Yeremia.
For example, Prophet Jeremiah, even Prophet Isaac.
Sasa yeye anakuja kwa Nabii Isaya kutembea uchi. Hujanielewa. Yaani unakuja kutembea uchi kwa mtu aliyepewa kazi ya kutembea uchi. Unakuja uchi kwa master wa uchi. Master. Hebu sema master.
Would you say, Master?
Nikamwambia msimpige.
The prophet told them, do not punish him.
Mchukueni vitu, mwacheni aendelee kuwanga.
He told the security guards, do not punish him.
Alafu akiendelea kuwanga naambia wiki hii tunapiga bati. Siendelea kuwanga. Endelea kuwanga, sisi tunapiga bati.
And they told them, we're going to buy the roof.
Hautaki kunielewa, una roho mbaya sasa.
Someone does not want to understand the prophet.
Yaani kadiri mchana anavyowanga sisi tunafanya hatua.
The more the witches are witching, we're making a step.
Ili tujulikane, tujuane vizuri kwenye hizi falme.
In order for us to know each other, we need to know the kingdom of God.
Tuone falme ya giza na falme ya Jehova ya madhabahu ya Karmeli, ambao mtumishi wa Bwana Elia alisimama akasema acha ijulikane kati yao miungu yao na Mungu wetu Jehova.
Jehovah. God and our God.
Wengine huhitaji kuwapiga. Ukishamjua mpumbavu na mwacha na upumbavu wake.
Some of them, we do not need to punish them.
Ukishajua mtu mnafiki kwenye maisha yako na muacha na unafiki wake. Naongea na mtu?
Is the prophet talking with someone?
Ukishamjua mbea, umeshamjua wewe uko unamchora tu.
If you've already known that person,
Kwa sababu kuna wakati huyo mbea utamtumia wewe mwenyewe. Utamhitaji kuna wakati huyo mbea.
if you see that person is too much immoral,
Unamhitaji bahari tu, nani ni mdanganye, nataka fulani akadanganyike. Unamchukua huyo mbea yule, unamwambia hebu kamdanganye, unamhadisia tu habari ya uongo. Si unataka umdanganye? Si umeshamjua?
you have already known.
Unamwambia nenda Kigoma. Alafu kesho asubuhi nakuta huko Karmeli, unanena kwa lugha rekasatapa yokotore yenda ramakasa. Yeye anavumisha Kigoma. Kuna wakati mimi alivumisha nimekufa, unakumbuka eh? Walisema nimekufa, nabii amekuwa amekufa, watu wakatangaza, wakalia wengine misiba.
There is a time they spread the news that the prophet is dead.
Mimi
And some came for the funeral.
Baadaye mimi naja kuwatokea hapa hapa tukiwa hapa kanisani.
And these people are here at the church.
Na watokea wale watu wazee, ni msiuka ni wewe.
Then they saw me coming.
Kaambia mimi sijafa. Tumeambiwa na gari yako tumepata ajali umekufa kabisa.
They were just told that you got an accident, that the prophet got an accident, he's dead.
Watu walipiga simu. Kaambia niko mzima.
But he's still alive.
Mwambie jirani yako kila nikuwazia mabaya hayatakupata wewe.
They just spread the rumors. Whoever is spreading negative rumors about on you, anything bad that's speaking about you, they want
Sema mabaya yatanipata. Tikise jirani mwambie mabaya yatakupata. Hebu funga kitabu kile cha Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akawaambia, ukiweza. Hebu vuta pumzi ndani afu toa nje.
taking your breath.
Vuta pumzi, sema.
Take a deep breath.
Yesu anasema ukiweza, yote yawezekana kwake yeye.
Jesus is telling us, if you be able, everything is possible to the one who believes.
Chukua hilo neno alafu ligeuze kwa nyuma.
Take that word.
Lipindue hilo neno alafu lisome. Unasomaje?
Take it upside down in an opposite way.
Linasomekaje? Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana yeye aaminie. Tafsiri yake Yesu anasema, Yesu akamwambia yeye asiyeamini hayatafanikiwa kwake.
If you be able, for the person who do not believe, won't succeed.
Si ndio hivyo kuligeuza? Naongea na mtu? Yesu akasema yeye, Yesu akasema akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake yeye.
Is the prophet speaking with someone? If you be able, it's possible to the one who believes.
Ukilipindua hilo neno, ukilisoma kinyume linasomekaje?
In an opposite way, Jesus told, if you won't believe, you won't succeed.
Manake hutoweza. Kama hutoweza kutoa sadaka, huwezi kufanikiwa.
If you won't provide the offering, you won't succeed.
Kama hutoweza kutoa fungu la 10, huwezi kutoboa.
If you won't provide the tithe, you will never succeed.
Amekasirika mtu hapa. Kama hutoweza kuwasamehe waliokukosea, hutoweza kutoboa.
If you won't be able to forgive the ones who
Kama ukiweza kuwashikilia wengine mioyo wa kisasi, hutoweza kupata.
went wrong to you, if you be just having a heart of revenge, you won't succeed.
Anasema ukiweza yote yawezekana kwake aaminie.
If you be able, everything is possible to the one who believes.
Na maanisha nini? Hiyo chumvi uliyokuja nayo, ukiamini kile ulichokuja nacho kanisani kwamba hii chumvi naenda, nabii atakapoiombea, atakapoitamkia, nitakaporudi nayo nyumbani, kila ambacho natamani kwenda kufanyia kikafanyike, kila ambacho unachokiamini.
What does it mean? The salt you've come with, if you believe that this salt I've come with, when the prophet will pray for it, and when I go with it home, anything I will do with it, everything will be done.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa, mtakatifu wa Bwana.
Is someone understanding the prophet?
Sasa nakuuliza, hata hiyo chumvi ukiweza, kabla mimi sijatamka, wewe unawaza nini juu ya chumvi yako?
Telling you, even that salt, if you're able, before the prophet proclaims, what are you thinking upon that salt?
Unaona nini kwenye hiyo chumvi uliyokuja nayo?
What do you see upon that salt?
Je, unaamini katika hiyo chumvi kuna muujiza?
Do you believe in that salt there's a miracle?
Je, unaamini katika chumvi hiyo ikiombewa kuna kitu kinaenda kutokea?
Do you believe when the salt is going to get the prayers, when you be able,
Ukiweza yote, ukiweza nini? Ukiweza kufunga, ukiweza kuomba, ukiweza kutoa sadaka, ukiweza kumpendeza Mungu, ukiweza kutembea ndani ya uwepo, ukiweza kuishi maisha matakatifu, ukiweza kuishi maisha ya haki, Jehova hato kupungukia.
if you be able to fast, if you be able to provide the offering,
Ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
everything is possible to the one who believes.
Ukiweza nini?
When you be able to do what?
Ukiweza kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiweza kumwamini Yesu kupitia chumvi hii, nitakaporudi leo nyumbani leo, nitakapomwaga kwenye biashara yangu, hata kama kuna mchawi, hata ile ardhi haijalishi ilichimbua.
If you be able to believe in Jesus as the salvation of your life, if you believe in this salt, as when I go home, as I pour this salt in my business, even if there's witchcraft, even if that land,
Unajua kuna nyumba zingine zimeshakaliwa na watu zaidi ya 30 mpaka 40 mpaka 100.
maybe that land had been used with many people.
Tunajua nyumba tunazo kama nyumbani kwetu mitaani.
You understand? Huh?
Sasa ile nyumba wategemea kila aliyeenda pengine alikuwa mshirikina, akafika akafikia mbuzi.
Maybe everyone who went to that house was a witch.
Akatoka akaingia wewe ukafikia, akaingia mwingine akafikia kuku, akaingia mwingine akafikia jogoo, mwingine mjusi, mwingine sio popo. Unaongea na mtu mwingine kamwaga maziwa, mwingine akatembea uchi. Sasa ndio kama huyu wa kwetu juzi. Wa jana, sio baki sio juzi, jana. Hadi kazi ya Mungu ni tembelea uchi. Kwa kweli upako wa Pastor Venerando utakuacha. Upako wa Filipo utamwacha huyo mtu.
The anointing of Philip, the anointing of Samuel, will that anointing leave that person?
Upako wa Samuel utamwacha huyo mtu. Si kama naongea na mtu eh?
Is the prophet speaking with someone?
Mimi nikamwambia waache. Unajua mimi nimezoea hivi. Mimi nikipeleka kumwona mchawi nafurahiki. Sio mara ya kwanza. Nimekuwa habari za wachawi, nakumbuka eh?
Ndio.
Kwamba kuna mmoja alikujaga kwenye akujaga hivi nikiwa kiko miaka ile, nilikuwa nisaka sio nyuma kwa wageni hawezi kuelewa.
Many times, the prophet has told us about these witches who come to witch.
Akajaga nilikuwa nimeshamaliza kuomba, nimepiga pao kweli kweli kama saa mawili.
This is not the first time. When the prophet was done with the prayers,
Nikasema nijilaze. Si nimejilaza hivi. Nahisi kama kuna mtu mbele yangu. Unajua kukaa kwenye sio vitanda vya chumba kimoja kile zamani.
after the prayers, the prophet said, let me have a sleep.
Nilikuwa bachela, sema amina.
When he was about to sleep, he felt that someone is beside his bed.
Kitanda ni sebule hapo hapo, kitchen, dining, kingine kitu gani?
Those days, the same bedroom is your kitchen, the same bedroom is your sitting room.
Korokoro zote, choo nje, lakini kilikuwa choo hakikuwa ndani, lakini hicho chumba kilikuwa kina kila Kila kitu hapo hapo, kila kitu kupika hapo hapo, kila kitu hapo hapo.
The room was having everything.
Sema amina.
Cooking in the same room, everything within there.
Kama unaishi maisha hayo usiogope. Mimi nimekupitia hayo na Mungu akanitoa na wewe unatoka katika jina la Yesu aliye hai.
For those who are living that life, never fear. The prophet was
Nasema unatoka by fire, by force.
you're going to leave by fire, by force.
Yale ya kila kitu hapo hapo.
Everything in the same room.
Sasa nimemaliza maombi, nimepiga joyo, unapiga pa unaipania yani, unaomba kweli kweli.
After finishing the prayers, after finishing, to have the powerful prayers.
Unasema ni leo nimeomba. Alafu unalala. Sasa nimelala hivi naona kama kinahisi kama kivujo, kama ukilala kidogo hivi upate usingizi kwa sekunde hiyo, kwa muda huo.
When he was sleeping, he doesn't have a sleep.
Kati ya sekunde dakika moja na sekunde 50 hivi unaweza kupata usingizi mpaka dakika moja na nusu, dakika moja na nusu ya sekunde kadhaa hivi.
Within some few minutes, like 1 minute and some few minutes, some few seconds.
Mpaka wengine mbili, wengine tatu, lakini tano haziwezi kuisha. Ukijiegeza hivi, ushiki simu, ushiki chochote, utaondoka. Ongea na mtu, nisikilize.
The prophet speaking with someone.
Sasa nimejiegesha hivi nalala. Kama nikapitwa pwa usingizi fulani.
When he was about to sleep, he felt a deep sleep.
Nahisi kama kuna mtu kasema wapi?
He felt someone is standing in front of him.
Mbele yangu. Sasa natamani kuinuka nashindwa.
When he was wishing to stand, he was failing.
Baadaye nikasema niinuke. Kuinuka hivi namuona mtu mweusi. Yaani mtu mweusi kavaa kaniki lake.
When he tried hard and stood up, he saw a black person wearing a black cloth.
Nilikwambiaga kavaa. Sasa alafu kaziba huko kwingine, haleluya. Umenielewa, sema amina.
He has hidden his parts of the body.
Sasa mimi nilichoinuka nikainuka pa.
The prophet stood up.
Nikamwambia leo ni zamu yako kunilinda.
Then he asked him, is it your turn to guide me?
Niliposema maneno nikachukua shuka. Kanisa, hii hadithi imehadisia zaidi ya miaka mingapi?
The prophet taught us about this story for so long, about this testimony.
Tangu nikiwa Keko mpaka leo naendelea kuihadisia. Nikamwambia leo ni zamu yako kunilinda.
He asked him, is it your turn to guide me?
Hivyo nikamwambia. Alafu nikachukua shuka langu nikafanyaje?
Then he took his bed sheet and continued sleeping.
Nikalala. Nikauliza kanisani hapo, ungekuwa ungefanyeje?
Now he was asking, if it could be you, what could you do?
Ungekuwa ungefanyeje?
What could you do?
Ah, ungekuwa ungeshtuka kwanza. Yo, shekete maya kasaka.
You could start speaking in tongues.
Shindwa. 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 Amini msingi wa kwanza.
Believe.
Kuna mtu hajanielewa bado?
Someone does not understand it.
Msingi ni Kristo Yesu aliyekufa msalabani, yeye aliyemzaliwa wa kwanza. Sasa nilipolala huwezi amini.
Now, when the prophet was asleep,
Nikajikuta nimelala tu. Nikalala totoro mpaka asubuhi.
he slept till morning.
Nikaamka. Sikumuona yule mchawi.
He woke up. He didn't see again that witch.
Nikajiuliza ungekuwa wewe.
Then he was asking, if it could be you, what could you do?
Ndio maana na ujasiri wa kumwambia yule mchawi, yule walinzi kule site waendelee kumchukua video. Manake kumbe siku zote anawanga Isa haonekani.
That means every day,
Yale maombi ya juzi peno uliyopiga mtu kaonekana akiwa uchi, tena uchi wa mnyama.
that person was seen witching.
Watenda kazi wangapi tulikuwa kule site juzi? Watenda kazi waenda site, piga mkono namna hii.
How many ushers were you at the site that Bunju, the ushers are raising their hands?
Jipige kifua sasa, maombi yangu yamejibu site.
Maombi yangu yamejibiwa.
Hivi tena mtu mwenyewe namfahamu, nikasema da. Tena huyu ndiye mfahamu, ngoja aendelee hivyo hivyo kudhalilika tu. Kumbe hata huyu shosta ananiloga. Swaiba. Ah! Swaiba kachemka tripu hii. Kaloga wengi lakini tripu hii kaingia pabaya. Karmeli. Madhabahu inayopumua ataiweza. Baba, katika jina la Yesu, Mungu akakuoneshe na wale watesi wako wote waliokuteseka miaka yote, na akupe kifua cha kustahimili, na akupe ujasiri wa kustahimili, akupe ujasiri wa kuwaona ni wapuuzi katika jina la Yesu aliye hai.
Father, in the name of Jesus, may God go and show you with the ones who lead you into problems and to give you the chest to handle. May He give you the confidence to see that they're useless to you in everything they do.
Na kile wanachokifanya Mungu akawadhalilisha adui zako wote mbele ya macho yako.
May God go and shame all your enemies.
Kila anayekwamisha ndoto yako adhalilike.
Whoever is stopping your dreams to succeed, whoever is stopping the success of your dreams, the one who is stopping for you,
Kila anayekwamisha hatima yako aibike. Kila anayekwamisha usiolewe aibike. Kila anayezuia usipate kazi adhalilike.
stopping you,
Kila anayezuia wewe uteseke aibike.
who are
Kila anayesababisha uteseke adhalilike na aibike.
the ones who are making you to suffer.
Na njia zake ziwe giza na utelezi.
May they be ashamed in all the ways to be
Njia zao ziwe giza na utelezi.
they face
Kila anayekupandia baya kwa siri, ili wewe uumie, ili wewe uteseke, hilo baya lirudi.
whoever is problem secretly, in order for you to suffer, in order for you to suffer, anything
Hebu kanisa sema narudisha.
say back to sender, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender,
Sema liwarudie. Mara ya kwanza sijasikia sauti ya walio hai. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano na sita na saba.
back to sender, sender.
Inasema ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Kikubwa kipo katika kuamini. Ukiwa na Yesu sio tatizo.
Kutembea na Yesu sio tatizo.
Yes.
Kula na Yesu, amesema kwenye kitabu cha Ufunuo, mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitakula, nitakunywa pamoja naye.
Ndio. Yes.
Kuwa na Yesu sio tatizo, lakini tatizo linakuja kwenye ukiweza.
Amen. Mm.
Ukiweza.
Yes.
Ndio maana tunaweza kuwa watumishi wengi au washirika wengi makanisani, lakini point ipo, ukiweza.
Ndio. Za.
Ni kipi unachoweza?
Mm.
Je, unaweza kusuka?
Mm.
Mungu atakubariki kupitia ususi wako.
Amen.
Je, unaweza kuwazungumzia wengine vizuri?
Yes.
Mungu atakulisha na kukubariki kupitia kinywa chako.
Amen. Amen.
Je, unaweza kufanya biashara? Mungu atakubariki kupitia biashara yako.
Amen.
Je, unaweza? Wataki tena watu hapa.
Yes. Amen.
Je, unaweza nini kufanya?
Mm.
Tuna slogan yetu inayosema wakati unapokuwa na uhitaji unatamani Mungu akutendee jambo fulani, wakati huo huo waza ni kitu gani unaweza kufanya ili Mungu afanye ile jambo kubwa.
Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Jibu maswali ya watu ambao unawaweza.
Mm.
Nimekufundisha falsafa ya mafanikio siku moja hapa, sio ya utoaji.
Ndio. Amen.
Nilisema hivi,
Aha.
nilisema hivi,
Mm.
nilisema kuna mwingine hapa hata makanisani, kuna mwingine hapa shauku yake Mungu ampe pengine dola kadhaa, mwingine shauku yake Mungu ampe mamilioni kadhaa, mwingine malaki kadhaa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Naongea na mtu mwingine shauku yake Mungu ampe mume, mwingine ampe mke, mwingine ampe mtoto, mwingine apone tatizo alionalo, mwingine Mungu amwepushe aibu alionayo, mwingine amuondolee aibu ya kutokupata kazi, kutokupata mtoto, whatever chochote kile.
Amen. Mm. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna kila mmoja na wish cha kwake, si ndio?
Ndio.
Nise kwa makini sana.
Amen.
Sasa wakati unataka Mungu akutendee hayo,
Mm.
maisha ya wanadamu yamegawa. Hata hapa Tanzania kuna kundi la kwanza, kuna kundi la pili na kuna kundi la ngapi?
Yes. Mm.
La tatu.
La tatu.
Kuna wenye uchumi mkubwa, uchumi wa kati na uchumi wa kawaida, na wengine sijui uko chini sana.
Ndio. Mm.
Bwana asifiwe sana. Lakini tuna mention hapo uchumi wa kawaida.
Amen.
Naongea na ukawaida na uchumi wa hali ya chini kidogo.
Amen. Yes.
Naongea na mtu.
Amen.
Wewe ukijijua uchumi wako ni wakati, mtafute wa hali ya chini msaidie.
Ndio. Amen.
Ukitaka Mungu akupandishe kwenda kwenye uchumi wa juu, bariki hao walioko chini.
Ndio. Amen.
Huwezi kubariki, fanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Hautaki kunielewa upande unaachana wewe.
Amen.
Ukitaka kazi, je, wewe umezalisha ajira ngapi kwa watu?
Ndio. Mm.
Wewe umekuzalisha ajira ngapi kwa watu?
Mm.
Wewe umekumsaidia nani hata kwa mdomo wako tu akapata kazi?
Yeah.
Wewe umekumsaidia nani hata kwa macho yako kwa akafanikiwa?
Ndio.
Hata ukampigia pande la macho tu, nenda hapo ofisini utapata kazi.
Eh. Mm.
Na akaenda akapata kazi, akarudi baadaye akasema asante, chukua 2000, Mungu akubariki.
Yes.
Huyu aliye mkubwa, huyu aliye anapotaka kwenda mbali zaidi, maana amwangalie huyu wakati.
Mm. Ndio.
Na huyu wakati waangalie wangapi?
Amen. Wa chini.
Wa chini. Hata wewe kila mmoja hapa. Ndio maana Paulo mtume akasema hata aliye masikini na atoe sadaka.
Mm.
Hata aliye, hata.
Eh.
Na hata Yesu mwenyewe kwanza alianza Yesu mwenyewe kukazia.
Mm.
Akasema hata yule ambaye hana chochote na hata kile alichonacho.
Ndio.
Sio alichonacho, alichozani.
Mm.
Ah, bwana na bumu langu naisubiria mahali.
Mm.
Bwana na pesa yangu naisubiria. Ile uliozani unaisubiria.
Mm.
Anasema hata ile sio ya kwako.
Yes.
Hawanielewi watu.
Amen.
Anasema hata ile unaisubiria. Mungu anamwambia bwana kuna ile naisubiria, uende kuniombea tu. Kumbe hata Mungu anasema sio nini? Sio kila ulichozani unacho sicho chako.
Ya kwako. Yes.
Kila ulichozani ulizani ndio kiwanja, kumbe sio cha kwako.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ya hii. Mungu atupe ufahamu na ufunuo huo katika jina la Yesu.
Amen.
Maana kila mmoja akitumika kwenye wajibu wake sawa sawa na system ya Mungu.
Ndio.
Mungu anataka aliye mkubwa wajali hawa, aliye wajali hawa, wajali hawa. Yaani kila mmoja ana mbabe wake kwenye haya maisha.
Amen. Amen.
Kila mmoja hana aliyemzidi kwenye haya maisha.
Yes.
Kwa kila mmoja ukisimama kwenye haya maisha, haijalishi, usiseme mimi sina 100,000, 2,000 unayo.
Yes.
Kuna mtu ana shida ya 2,000.
Ndio.
Kuna mtu ana shida ya 1,000.
Ndio.
Kuna mtu ana shida ya 500.
Ndio.
Kuna mtu ana shida na uaminifu wako tu,
Ndio.
Prophet is speaking about the ways of living.
sio hela.
Someone is wishing to have your faith for your trust, not your money.
Anauliza, Bwana nimepotea njia hapa. Wakati nakuja nimeangusha hapa, nimeangusha hela, sina nauli.
Maybe someone is coming there to you telling you,
Kumbe wewe ukaichukua ukaipiga namna hii.
When I was walking, my money fell, and I'm looking for my money.
Ukajibana, Alafu anakuuliza, bwana nimepoteza hela yangu afu sina hata nauli ya kwenda, afu ndio hii nilionayo nimetumwa.
Maybe you had hidden that money. And that person is asking you, have you seen that money?
Unasema Yesu amejibu maombi.
And that's my transport to go somewhere. You mean that person is hiding the money.
Oh, wewe njia yako ni fupi sana.
The prophet is telling you, you have a very short way.
Mtu yeyote ambaye umeokota kitu cha kwake akikuuliza, ukimuona mrudishie.
If you pick something that does not belong to you, and when someone gets to ask you, return that property.
Amen.
It does not belong to you.
Rudisha.
Amen.
Return.
Usijifanye Bwana amejibu maombi. Kwenye daladala, lipa daladala za watu.
Do not say God has answered my prayers.
Amen.
If it's about the bus transport, pay the transport fee.
Kuna watu Bwana amejikausha. Ukipita, Bwana shukuru Bwana, unakuja madhabahuni, nashukuru Bwana, nilipanda kwenye daladala, nilikuwa na 500 tu, ndio hiyo hiyo nilionayo, sikuwa na yakula, nika konda kanipita.
You come and thank God. I thank God. You come to the altar and thank God. I was just in the transport, and I was not having my transport, and then I had hidden.
Ah, lipa, kalipe.
When the conductor passed me, I had not paid the
Ukitumia vya watu bure
Ndio.
transport fee.
na maisha yako yatakuwa bure bure.
Yes.
If you use people's things for free, even your life is going to be for free.
Ukitumia vya kwako kwa gharama na maisha yako yatakuwa ya gharama.
If you use your things for expenses, your life is going to be an
Amen.
Gharama ya maisha sio lazima iwe ni fedha, hata lugha yako tu, kuwa encourage watu, kuwa empower watu, ni utajiri mkubwa sana.
expensive one. The life expenses is not about money. It's about your language. How do you empower people?
Ni utajiri mkubwa sana.
That's a very great worthiness.
Sio kuwarudisha watu nyuma, kuwazoofisha katika imani, kuwazoofisha katika kila ambacho wanakiamini kwenye ndoto yake.
Do not be the setback to people's life.
Unapomzoofisha yule mtu unamwambia hauwezi, hauwezi, unamjeruhi moyo wake.
When you weaken that person and tell that person, you cannot do this, you're hurting his heart. God who gives me power.
Yote unaweza.
Amen.
Everything you're able to do.
Unaweza kuwa chochote. Sikiliza, hilo jina ulilonalo umelikuta duniani.
You're able to be anything.
Nilisema wiki iliyopita ni wachache wenye majina ambao wamekuja kutoka mbinguni.
In the last week,
Wengine yote tu watu walijifikiria, wengine wiki nzima, wengine mwezi.
the prophet said, very few people came with the names from the heaven.
Huyu tumwite nani huyu mtoto? Jina linagoma, halionekani.
Some stayed even a week seeking for a name.
Na kuna wengine walipokuwa mimba tu tayari jina alishapewa akiwa tumboni.
And there's some other people, when their mothers conceived, they already had their names before being born.
Naongea na mtu peke yangu. Wewe ambao jina lako lilisumbuka sana, usiogope.
Amen.
Ndivyo wachawi hawatakuelewa.
Amen.
Ndivyo waganga hawatakuelewa.
Amen.
Wasoma nyota hawatakuelewa.
Amen.
Usitamani kila mtu akuelewe.
Yes.
Tamani Jehova akuelewe.
Amen.
Bwana akikuelewa, biashara yako lazima inuke.
Yes. Amen.
Bwana akikuelewa, kazi yako lazima ifanikiwe.
Yes. Amen.
Adui zako lazima waharibikiwe.
Amen.
Wasiokupenda wasambaratike.
Amen.
Waliosema hautoenda mbali, saa inakuja watakuona ukiwa mbali.
Yes. Amen.
Ukiwatangulia kibiashara, utawatangulia kwenye kazi.
Ndio. Ndio.
Naiona nyota ya anayesafiri sahihi.
Amen.
Pokea upako wa kusafiri Januari. Na tabiri Januari safari, Januari safari, safari, safari.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona mbingu za safari, safari.
Amen.
Kila ambaye walikuzuia usisafiri, naiona safari ya nje ya nchi ya Tanzania.
Yes. Amen.
Ninatabiri safari ya nje ya Tanzania, safari ya kibiashara, safari ya kihuduma, safari ya kitume, safari ya ndoa, safari ya utukufu, safari, safari, safari.
Amen. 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 Amen.
Kila aliyekuroga mchana leo tunawaharibu jioni ya leo.
Yes. Amen.
Waliojenga madhabahu usiku tunawasambaratisha jioni ya leo.
Ndio. Amen.
Sijui kama niko na wenye imani, sijui kama niko na walio hai.
Amen. Amen.
Asiyekupenda atakuona umebarikiwa, aliyekudharau atakuona umeinuliwa.
Amen. Amen.
Sema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Piga kelele, sema ninaamini, ninaamini, ninaamini.
Ninaamini, ninaamini.
Sema ninaamini mimi sio kawaida.
Ninaamini mimi sio kawaida.
Kipawa Mungu alichonipa sio cha kawaida. Huduma Mungu alionipa sio ya kawaida.
Huduma Mungu alionipa si ya kawaida.
Hebu mtukuze Mungu kwa mema ulionayo. Paza sauti yako dakika moja.
Yes.
Pazie Bwana sauti. Kile unaweza, unaweza kuwa fulani, unaweza ukawa mbunge, ukawa rais, ukawa rais mtarajiwa miaka ijayo, ukawa waziri. Usijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe sio wa kawaida. Jiambie ninamwabudu Yesu aliye hai. Yesu wako hajalala, hajasinzia. Yesu wako hajaenda likizo. Mungu wa madhabahu anafanya kazi. Jehova rekatamaya sokotopa. Bwana tusaidie. Omba, omba, omba.
Kila chanzo kwenye biashara, kila chanzo ya biashara iliyokufa, kila chanzo ya ndoa iliyokufa, kila chanzo cha magonjwa, chanzo ni mzizi. Kuna mzizi haujang'olewa. Bwana amekupa nafasi ya kung'oa huo mzizi. Ng'oa huo mzizi wa magonjwa, ng'oa huo mzizi wa laana, umasikini kwenye familia, umasikini kwenye biashara, ufanikini kwenye ukoo. Ng'oa watoto hiyo. Bwana amekupa nafasi ya kuweza kung'oa kila chanzo. Bwana amekupa mafuta, Bwana amekupa upako kutoka kwa nabii wa Bwana ili kuweza kung'oa. Ng'oa iko chanzo, piga piga piga. Kuna watu wamefanya maisha yako kuwa na umaskini. Kuna chanzo mtu ameweka kwenye biashara yako. Kuna chanzo ndugu yako ameweka kwenye kazi yako. Kuna chanzo wachawi wameweka kwenye biashara yako. Piga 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 piga. Usipokiondoa iko chanzo, hakuna mtu anaweza ondoa. Huu ni wakati wako, hii ni majira yako ya kuweza kuondoa iko chanzo kwa damu ya Yesu Kristo. Chanzo kilichofanya biashara yako kufa kiondoe sasa. Chanzo kilichofanya biashara yako kufilisika kiondoe sasa. Iko chanzo kilichofanya ufukuzwe kwenye kazi yako, ufukuzwe kwenye biashara yako, ufukuzwe mahali ulipo. Iko chanzo kilichofanya biashara yako isikue, kiwanja chako usijenge. Bwana amekupa nafasi, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, iponye kazi yako sasa, iponye ndoa yako sasa, iponye afya yako sasa, ponya kipawa chako sasa. Ng'oa iko chanzo, ng'oa iko chanzo. Kuwa serious. Na pia amesema maanisha, na pia amesema maanisha. Toka jasho kwa ajili ya hatima yako, toka jasho kwa ajili ya hatima yako. Piga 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 piga, pomoa, piga, pindua. Usijihurumie, wachawi waja kuhurumia, wala usiwahurumie. Waganga waja kuhurumia, usiwahurumie. Mizimu ya bibi yako, mizimu ya baba yako, mizimu ya wazazi wako, mizimu ya ukoo wako, piga piga hivyo vyombo wamechimba kwenye makaburi. Walioroga walienda kwenye makaburi, wakaamua kuzika biashara yako, wakaamua kuzika afya yako. Usiwahurumie, usiwahurumie. Pindua, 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 pindua madhabahu zao, pindua chanzo cha madhabahu yao, pindua chanzo cha afya yao. Wapigwe kila kona, na waona wakipigwa stroke, na waona wakianguka, na waona wakitoka mate kwenye midomo yao. Usipige hatua, kataa roho zikamata.
Piga.
Usipige hatua kwenye biashara, kwenye kazi.
Yes. Yes.
Kataa, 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 kataa.
Kataa. Kataa. Kataa hiyo mikosi.
Kwa kinywa chako unakataa, kataa kwa kinywa chako. Unapokataa kwa kinywa chako, kuna muujiza unatokea, kuna badiliko linatokea, kuna nuru inatokea. Endelea kukataa, endelea kukataa. Wakati nabii anapita akiongozwa na Bwana, wewe endelea kujiconnect kwa kukataa kwa magonjwa, kataa umaskini, kataa laana, kataa mateso, kataa roho za vifungo, kataa roho za kuonewa, kataa roho za umasikini, kataa roho za kutokupiga hatua, kataa roho za magonjwa, kataa roho za kutokustawi, kataa roho za kutokuendelea mbele, kataa roho za kutokuzidishwa, kataa roho za kutokuinuka, kataa roho za kutokupiga hatua. Endelea kukataa wakati nabii anapita, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Sauti yako itakwenda mahali ambapo wamekuzuia. Sauti yako ya kukataa itaenda kwenye makaburi. Sauti yako ya kukataa itaenda kwenye vyungu walioweka picha yako, walioweka biashara yako. Endelea kukataa. Mungu amekupa kinywa ujitetee. Mungu amekupa kinywa ili uweze kujitetea mbele za waganga, mbele za wachawi. Jioni ya leo endelea kukataa. Kataa mizimu ya kwenu inaweza kufanya msiinuke, inaweza kufanya msiolewe, inaweza kufanya mfe na magonjwa. Kataa mizimu ya kwenu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mwinue kijana. Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Shida nini? Unasikia nini kwenye mwili wako sasa hivi?
Tumbuliwa sana tumbo muda mrefu sana, toka niko sekondari.
Kwa muda gani? Muda mrefu sana. Toka sekondari.
Ndio.
Linauma tu lenyewe inakuwaje?
Linakuwa linauma sana.
Umepajuaje sasa?
Nimeletwa na dada.
Yuko wapi? Ah, okay.
Yes.
Unamwamini Yesu?
Ndio.
Imekusumbua tangu ukiwa sekondari.
Tangu niko sekondari.
Unamwamini Yesu?
Ndio.
Mungu leo amekuponya na unaenda kuwa mzima na hutosumbuka tena.
Asante. Asante. Asante sana, nashukuru.
Nimekuona ukiwa kwenye jeneza. Kwenye nini? Kwenye jeneza.
Kwenye jeneza.
Nimekuona kwenye jeneza umewekwa, unasubiriwa kufukiwa. Unasikia vizuri? Ndio maana kuna vitu vyako vingi sana vimekuwa vikiharibika.
Kweli kabisa.
Ninaona kila kazi ukagusa haitobani ni nzito kwako.
Kweli kabisa.
Unanisikia? Na kuna watu kabisa wamekuahidi tena, namuona mwanaume mmoja na mwanaume yes.
Ndio.
Anakuahidi kwamba nitakusaidia nitakusaidia, lakini kila siku ana delay kwako.
Ndio, kweli kabisa.
Mwinue. Ninakufungua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutakasa leo. Ninaachilia upako wa chumvi. Upako huu wa chumvi ukawe kiungo. Kuanzia leo magonjwa ya tumbo yasiwe kwako tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hivi unasikiaje?
Sasa hivi haliumi kabisa.
Na uko uwezi kukula kitu gani na kitu gani?
Kwezi kula maharage, dagaa na pia soda, nkopo sinywe kinywaji chochote chenye gesi.
Soda. Mpatie soda. Nenda kachukue soda. Nenda. Pita. Mpatie Fanta, kunywa na ushibe. Na afya yako ikirudi. Na ibariki hiyo Fanta katika jina la uweza la Yesu. Unapokunywa hiyo Fanta iwe ni uhai na iwe ni uzima. By force, by fire. Patia Yesu makofi, glory. Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila waliotaka nife wakafe wao.
Kila waliotaka ni
Sema hapa niwapige pale nyinyi. Weka vizuri ngoma mama. Funguka. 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 Funguka sasa hivi sio baadaye. Sasa hivi. Sasa hivi sio baadaye. Kanisa shout fire.
fire!
Fire.
Fire!
Mara ya kwanza, ya pili.
Fire! Fire!
Sasa angalia maajabu dada. Kitovu chake sasa. Hebu sema kwa jina Yesu.
Kwa jina Yesu.
Tunakomboa kitovu chake.
Nakomboa kitovu chake.
Kilikowekwa, kilikounganishwa, Tunakivuta sasa, Tunakitenganisha na mizimu ya ukoo, na madhabahu za ukoo.
Kilikowekwa, kilikounganishwa. Tunakivuta sasa. Tunakitenganisha na mizimu ya ukoo, na madhabahu ya ukoo.
Kuanzia sasa hivi, kilikounganishwa na umaskini, na chuma ulete, roho ya kupoteza, tunamtenga kuanzia leo.
Kuanzia sasa hivi, tunaiunganishwa na umaskini na chomolete na kupoteza, tena kuanzia leo.
Tunamuunganisha na madhabahu ya Karmeli.
Amen.
Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Funguka. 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 Beba wenzako wote, ondoke nao. Chukua wote. Chukua wote, chukua wote, chukua wote, chukua wote, chukua wote. Tayari hiyo. Chukua wote. Jina lako nani mama? Sogea, njoo. Come. Sikiza mama, wachawi wanatumia sura yako na kuvua hii sura. Sogeza tena huko. Naivua hii sura yako hawatakutumia. Hawatakutumia. Napomvua sura mama huyu, kila sura yote ya ajabu uliovishwa kwenye sura yako ninakuvua na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Toka wewe nani? Wewe nani humu ndani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Nani kakutuma humu ndani? Usiondoke kule Moses. Nimesema usiondoke. Sema kwamba usubiri brother. Ondoka, nani kakutuma humu ndani? Toka, akwenda nani? Nani amekutuma? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Neema, acha kuchezea simu. Kwa nini unamtesa? Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Kanisa shout fire.
Fire!
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Fire! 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 Chapia Yesu makofi.
Shida ilikuwa nini? Issue ilikuwa nini? Sogea huku mamangu.
Kichwa kwa kinaniuma afu najisikia kizunguzungu.
Kichwa kinakuuma sasa kizunguzungu. Unaitwa nani?
Violet.
Umetoka wapi?
Mbezi Beach kwa Zena.
Nyosha mikono juu. Niangalie huko.
Siuchapie Yesu makofi.
Shida ilikuwa nini mama?
Tumbo linanisumbua sana.
Tumbo inakusumbua? Ilikuwa inafanyaje?
Nilienda hospitali wakaniambia na uvimbe.
Tulia, acha haraka.
Waliniambia na uvimbe upande wa kulia ndani ya mfuko wa kizazi.
Uko sehemu gani uvimbe ulikwambia? Mfuko wa kizazi. Haya, shika hapo.
Kwenye mfuko wa kizazi. Shika au usiingize mkono mama, acha. Shika tu hivyo hivyo. Shika mikono yote miwili. Shika vizuri. Natoa hicho kizazi kibovu na huo uvimbe. Ninaung'oa.
Chapia Yesu makofi.
Wewe njoo, unajisikiaje? Mlete tena, sogea huko. Wala kuna wagerasi huko. Mlete tena. Funguka na ukawe mzima. Kwa upako wa jina la Yesu. Umepona.
Amen.
Hebu tafuta uvimbe, bonyeza tuone hapa. Tafuta ule uvimbe uko unakuuma.
Au kuniambia kama utakuwa unaonekana ila hakuna, huwa unanisumbua sana.
Si unasikia maumivu lakini. Hebu bonyeza, tafuta.
Ndio.
Tafuta.
Hakuna maumivu.
Ah, tafuta, tafuta. Nyosha miguu yako. Tafuta. Nyosha tu, umepona. Nyosha miguu, fanya kile ambacho kwa huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Shangilia Yesu.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Siwezi kunywa, soda ambayo ni ya gesi kama ni Pepsi au Coca. Huwa nikinywa ndo nasikia maumivu zaidi.
Ulikuwa huwezi kunywa hiyo. Nasikia maumivu zaidi. Sasa sikia, Mungu amekuponya.
Ndio.
Kuanzia leo uvimbe hauna tena.
Amen.
Kwenye ile hospitali uliyopima rudi tena.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanaamini huku.
Amen.
Sijui kama katikati hapo wanaamini.
Amen.
Kule mwisho wanaoamini wasisione makorofi.
Yes.
Sema tena amen.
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 Nenda ukawe mzima.
Amen.
Na huo uvimbe usikutese tena.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Baba, kuna muujiza mwingine hapa.
Sema tena amen. Ehe. Tuambie brother.
Nimekunywa soda lakini sasa hivi najisikia vizuri. Sibeui mara kwa mara kama mwanzo.
Kuna mtu ana wivu, jirani yako ana wivu. Wewe mwenye nguo meupe meupe sijui nini. Huyu hapo, huyu anainuka. Sijui ni maua maua.
Naitwa Angel.
Angel. Angel. Angel eh?
Ndio.
Wewe malaika unatembea au? Malaika unayeruka luka luka. Na mama unaitwa jina lako? Wewe mama unaniangalia mimi. Tunaangaliana.
Naitwa Sofia.
Sofia, asante. Angel.
Be.
Na, Mungu anataka kusaidia. Anisikia Angel, njoo. Na mama njoo. Come. Nataka nirudishe nyota yako. Ndio hicho tu, sina kingine.
Asante.
Nicho tu. Nirudishe thamani yako tena. Maana naona kiwango cha thamani yako kimeshuka. Sasa sio kimeshuka, kimeporomoka kwa 4G.
Sawa.
Narudisha kibali chako na uaminifu wako. Ni hicho tu, sina kingine.
Amen. Na pia mtumishi, naomba unisaidie maana babangu anaumwa sana.
Babako anaumwa. Ndio hicho nataka nitajisha hicho. Hicho babako atapona.
Asante.
Babako yuko wapi bwana?
Yuko Moshi.
Yuko hospitali, yuko wapi?
Hapana, yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Okay.
Na pia naomba unisaidie kwenye biashara yangu ya duka ambayo iko Salasala pamoja na bajaji yangu, ina mara nyingi napatapata ajali.
Sawa. Tuanze nayo babako. Namba yake unayo babako?
Be?
Babako namba yako unayo?
Ndio.
Nikikuombea hapa, ukitoka hapa baada ya maombi haya.
Ndio. Ndio.
Ukienda huko, mpigie simu babako.
Sawa.
Nikikuombea tu hapo, kampigie simu babako.
Sawa.
Nikikuombea babako kule aliko, atakaa vizuri.
Sawa.
Umesikia vizuri?
Sawa.
Cha pili, nitaomba kwa habari ya nyota yako ambacho ndo msingi ambao nitaka nikuombee hicho.
Sawa.
Hayo bajaji manini, issue iko kwenye nyota.
Sawa.
Sijui mambo hii biashara duka, issue nyota. Nyota ikipiga vizuri, hivi vyote vinafanyeje? Vinafanyeje? Kwa sababu nyota ndio inavuta bajaji, wateja wasikusumbue bajaji, ni nyota.
Vinakaa vizuri. Sawa.
Uwezo wa kinyota. Ndio vizuri.
Sawa. Sawa.
Kingine, nyosha mikono juu, acha kuangalia juu wewe.
Kupaa kwa jina la Yesu. Ninakufungua. Ninakufungua. Kuanzia leo. Kule aliko
Wapi? Babako
Moshi, natuma uponyaji Moshi katika jina la Yesu. Ninaibariki nyota yako ikawe juu zaidi. Mungu akakuinue kiwango ambacho hujawahi kuinuliwa. Roho za chuma zisiwe kwako. Roho za uharibifu zisiwe kwako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Umesikia?
Chukua simu yako, mpigie baba yako sasa hivi. Baba yako, si baba yako umesema? Kaa kule tu pale nje, mpigie utuambie anaendeleaje. Sasa hivi, sasa hivi sio baadaye.
Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Ninabariki uzao wa tumbo lake kuanzia leo. Watoto wako Mabaya yakawe mbali na wao. Watoto wako, kila huzuni isiwe kwako, bali furaha ikadumu na ikaongezeke. Furaha, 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 na lile cheko lililopotea likarejee tena kwa upako jina la Yesu. Amen. Nenda kufanyike.
Chapia Yesu makofi.
Majira kama haya yakawe ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako, ya kwako. Yawe majira yako, yawe majira yako, yawe majira yako. Power kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi.
Funguka, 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 funguka. Nani panajaaga hapa? Kama panajaa kigole eh? Huyo huyo ni nani huyo? Mwenye kidole tumbo ni nani? Huyo ndo namtaka, sijui ni nani. Hapa hapa. Pana tuna hivi, pana kusumbuaga ni nani? Njoo kama kishike. Kwa jina la Yesu ninaamuru, funguka, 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 funguka. Funguka, funguka, funguka. Kanisa, sauti fire!
Fire!
Mara pili, mara tatu,
Fire! Fire!
Mlete tena huko. Mlete. Kanisa sema, ewe pepo kidole tumbo, kwa jina la Yesu, toka ndani ya mwanamke huyu na umwache awe mzima kwa jina la Yesu.
E pepo ya kidole tumbo, kwa jina la Yesu, toka ndani ya mwanamke huyu na umwache awe mzima kwa jina la Yesu.
Funguka na uwe mzima.
Funguka.
Chapia Yesu makofi. Yesu Karmeli.
Na wewe hapo pashike vizuri. I decree, I declare, pokea bajaji yako, pokea pikipiki zako, pokea pikipiki za biashara, pokea bajaji za biashara, ukawe na maduka ya hardware, nenda ukawe na vifaa vya ujenzi.
Tunapokea. Amen. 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 Amen.
Wewe mwenye duka la simu, nenda ukaongezeke by fire.
Amen. Amen. By force. Makofi mazito kabisa.
Wewe mzee unacho?
Nilikuwa na uvimbe lakini nashangaa sasa hivi umepungua sana. Kuna siku niliombea wiki iliyopita ile, ulikuwa unasema wenye uvimbe watoke mbele.
Mato, mato.
Kuna siku ulisema wenye uvimbe watoke mbele. Nilivyotoka ukatuombea hapo. Baada ya hapo naona siku hadi siku ulikuwa mkubwa kama kidole, lakini sasa hivi umepungua sana.
Hebu sasa subiri hapo hapo. Nani anasumbuliwa na period? MP mwanamke nani? Hebu njoo. Usiwe hapa.
Sana.
Kuna muujiza wa mzee hapa.
Amen.
Ndio.
Anasema uvimbe alikuwa nao before tulimwombea, na ule uvimbe sio mkubwa kama mwanzo, unapungua kila
Ndio. Ndio. Siku.
Kila siku ya.
kanisa kila
Siku.
Kila siku ya.
nayo changamoto ulionayo ikapungua katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kila vita ulionayo ikaisha kila siku.
Amen.
Nasema isha, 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 isha.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu akawaambia wana Israeli, sitawaondoa adui zako kwa moja kwa moja, nitaondoa kidogo.
Ndio. Moja moja kwa moja taratibu. Kidogo.
Kwa na wewe mzee nani? Mungu nani?
Mzee
Mkuu wa mkoa nani?
Hamisi.
Mkuu wa mkoa anaitwa nani?
Chalamila, chala.
Huyo Chalamila.
Yeah.
Sikia mzee Chalamila.
Naam.
Nitaka kukumbuka, nakumbuka mkuu wa mkoa. Mzee Chalamila, kama kilivyokuwa kikubwa, kinaisha kidogo kidogo, ndivyo kitapotea kabisa.
Naam. Sawa.
Amen.
Na leo ninakisogeza kiishe kabisa. Funguka katika jina la Yesu na ukawe mzima. Nenda kikaishe kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Sogeni mbele kidogo. Shika matumbo vizuri dakika chache.
Amen.
Mwachie. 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 Kimbia. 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 Awe huru. Awe huru. Rudisha kwenye majira yako kwa wakati wako sahihi. Adui hatuiba majira yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima.
Amen.
Funguka na uwe mzima.
Amen.
1 2 3, pokea uzima.
Ndani ya kanisa unaona matendo makuu ya Mungu ambayo yanaendelea.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Bwana Nabii na Father Dr. Enock anaendelea kuwaombea watu. Watu wengi wamefunguliwa, na muda huu tutakwenda kukueleza machache ambayo yamekuwa yakitokea katika ibada hii tangu wakati wa somo mpaka dakika hii ya sasa. Wengi wamefunguliwa ambao utakwenda kuwaona live, lakini muda huu tena niko na mtumishi wa Bwana Apostle Pena. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Amina. Mtumishi wa Mungu barikiwa sana.
Amen. Umeionaje ibada leo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ibada leo imeanza vizuri na inaendelea vizuri.
Yeah.
Hivi ambavyo tunaendelea kuzungumza, mpenzi mtazamaji, ni wakati ambao Father na Dr. Enock Mwasambogo anaendelea kufanya huduma ya deliverance kwa watu mbalimbali ambao wamekuja katika ibada ya jioni ya leo. Tunamuona Mungu katika njia ya ajabu sana, tunaona Mungu akifanya mambo makubwa, watu wengi wanaponywa, watu wengi wanafunguliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho kinaendelea madhabahuni hata sasa, kwa sababu bado tunaona neema ya Mungu ikiwa ni kubwa, na bado tunaona watu wengi wakizidi kumiminika madhabahuni kwa ajili ya kupatiwa huduma, maombezi na deliverance kwa mkono wa kinabii, kwa mpakwa mafuta ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuhakikisha si tu hapa Mbezi Tangibovu, lakini kwa ajili ya Tanzania yote na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo endelea tu kuwa pamoja nasi, uendelee kushuhudia kile kitu ambacho kinaendelea kufanyika hapa katika mlima wa Karmeli. Mtumishi wa Mungu, kwa utangulizi ni hayo ambayo naweza kuzungumza wakati huu.
Unazungumziaje juu ya somo? Naona mtumishi wa Bwana alipanda na somo zuri sana. Hebu tueleze nini ambacho wale ambao yumkini walichelewa kujiunga pamoja nasi katika ibada wakati mtumishi wa Mungu anapanda madhabahuni, Nabii Father Enock amefundisha nini ambacho kinaweza ikawasaidia wale ambao wako nyumbani wakati huu?
Mtumishi wa Mungu, kitu ambacho naweza kuzungumza, somo lilikuwa zuri tangu mwanzoni, na tangu ameingia tu alikuwa anazungumzia hasa kwa habari ya chumvi.
Naam. Chumvi.
Na kama ambavyo unafahamu kwamba tunapozungumzia chumvi, chumvi ina somo pana sana.
Yes.
Nimewahi kuambia watu hapa kwamba unaweza ukaona tu mtumishi wa Mungu anazungumzia kwa habari ya chumvi. Chumvi ni kitu cha kawaida, lakini wakati Yesu anafundisha, ndani ya lile fundisho kulikuwa na ufunuo, kulikuwa na ufunuo. Na tukiangalia chumvi katika hali ya kawaida, chumvi ni nini? Kwanza chumvi ni kiungo. Chumvi ni kiungo ambacho kinaweza kuunganisha vitu.
Asante. Wakati tunaendelea, hebu turudi tena kanisani tuangalie kinachoendelea. Mpendwa mtazamaji wetu, tuko kwenye ibada live. Hebu twende studio tena tuangalie nini kinachoendelea madhabahuni dakika hii ya sasa.
Nikiwa naangalia TV, nikiangalia TV Kalman, maumivu yanakata. Sasa nikasemaje? Huku patanifaa huku kwa fadha huku. Manake mbona pana ni
Ukishika TV tu tumbo inapoa. Kwa leo kaamua ngoja niwafuate huko.
linapoa. Nikasema leo naenda.
Makofi kwa Bwana.
Nakaa Chamazi Mbagala.
Chamazi cha Mbagala. Kwa Chamazi unatuona kwenye Karmeli TV.
Na nilikuwa naumwa, lakini nikasema Mungu, nimekesha nayo hii, kesho lazima niende.
Karmel TV.
Kanisa, huyu amesikiza, ameona kwenye TV na akaamini kutoka Mbagala Chamazi na amekuja.
Mpaka hapa.
Sasa kwa sababu TV ndo aliifuata, hebu kama njoo. Neema ya Kristo kuanzia leo ikakuimarisha. Kama ulivyokuja umechoka, uondoke ukiwa mzima.
Amen.
Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Inue. Shika tumbo lako mama, shika tumbo lako. Mwacheni hapo hapo. Mfunike vizuri. Mfunike vizuri. Mfunike, mfunike. Imani yako imekuponya.
Amen.
Ule uchawi uliorogezewa hautakuwa na nguvu tena. Hautakuwa na nguvu tena.
Amen.
Umekufa.
Amen.
Ninapokuinua hapa kwenye hii madhabahu, uinuke ukiwa mzima na usiteseke tena kuanzia leo.
Ndio. Amen.
By force, by fire.
Inuka. Prophet.
Unapopiga makofi na wewe unafunguliwa na kupokea uponyaji moja kwa moja.
Inuka. Come. Come.
Imekuwa.
Ulisema umekuja umechoka. Nataka uruke ruke. Luka mama, ulikuwa unaweza kufanya nini? Mguu ulikuwa luka, rusha huo mguu. Urushe.
Makofi kwa Bwana.
Tafuta hayo maumivu.
Mungu anatenda.
Tafuta. Tafuta nikae. Tafuta. Nampenda Yesu wa Karmeli wewe.
Amen.
Sijui kama niko na watu wa madhabahu ya Karmeli.
Amen.
Ningekuwa mimi ningempa Yesu makofi.
Amen.
Simama kama unampenda Yesu.
Amen.
Rudisha makofi, utukufu na heshima.
Amen. Amen.
Mama, tafuta ugonjwa. Tafuta shida uliyokuja nayo.
Hapana, hapana.
Imani yako imekuponya mama. Ay. Kuna watu wana wivu bado waamini.
Amen. Kuna muujiza mwingine hapa.
Kuna mwingine?
Amen.
Mama unasikia? Nisubiri. Mama unasikia? Ulikuja hivyo?
Hata sura imebadilika kabisa.
Utawaambia nini ukirudi nyumbani kwa mbele TV? Nilikuwa nikiangalia kishika napona. Sasa hivi nimuone uso kwa uso.
Makofi kwa Bwana.
Amenitendea.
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 Roho ni nani we?
Emanueli amenitendea.
Mango sino imba vizuri.
Emanueli amenitendea. Oh,
Amenikumbuka.
Amenikumbuka.
Amina, inatosha. Mama, Mungu amekuponya na imani yako imekuponya. Nenda kwenu kawaeleze matendo makuu Mungu aliyokutendea.
Amen.
Jumapili usikose ibada na Jumatano.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Na Ijumaa.
Karibu mama. Oh, Jumatano. Mamangu vipi? Mwachie tu, mwachie ashike mic.
Alinipigia simu kuniambia baba anaumwa. Ndio huyo huyo nimempigia simu akaniambia, Angel uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Mbona ni daktari anasema baba ghafla amepona.
Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya.
Ninaona biashara yako ikiinuka.
Amen.
Ninaona ukienda mbali.
Amen.
Wasiokupenda watakuona ukibarikiwa.
Amen.
Waliotamani ufe watakuona ukiinuka.
Amen.
Waliosubiri jeneza wachangie.
Amen.
Imekula kwao.
Amen.
Imekula kwao.
Amen.
Waliosubiri wachangie jeneza na chakula, imekula kwao.
Amen.
Mwambie jirani imekula kwao.
Imekula kwao.
Gonga shoga yangu, imekula kwao.
Imekula kwao.
Gonga na jirani yako, mwambie imekula kwao.
Imekula kwao.
Imekula kwao.
Imekula kwao.
Yule yule aliyekupa taarifa ya ugonjwa.
Dada yangu ni profesa hapo chuo kikuu cha UD. Ananiambia Angel nakuja, ni profesa hapo. Kumbuke maprofesa wengi hawapendi kwenda kanisani.
Wengine tunao hapa maprofesa.
Akaniambia nakuja, nikamwambia umeshachelewa dada, utakuja Ijumaa.
Anataka kanisani leo?
Alitaka kuja. Ananiambia Angel nakuja, nikamwambia umeshachelewa utakuja Ijumaa.
Atakuja leo. Ay. Profesa.
Mungu acha akutetee.
Amen.
Kila ulioliona haliwezekani.
Ndio.
Kuanzia leo kaliona limewezekana.
Limewezekana. Amen.
Limewezekana. Muda ni mchache tungeendelea.
Amen.
Ijumaa pia ni siku.
Amen.
Nipe tano mwanangu. Jumatano ni nini?
Ni siku.
Pokea kibali. Jesus. Jumatano ni nini?
Mpendwa mtazamaji wa Karmel TV, kama jinsi unavyoona ibada jinsi inavyoendelea, matendo makuu ya Mungu ambayo yanaendelea kupitia mikono na kinywa cha mtumishi wa Bwana Nabii na Father Dr.
Na huyu vipi tena?
Enock Mwasambogo. Wewe ambaye unafuatilia kwenye TV, kuna ushuhuda wa kwanza ambao umeonekana siku ya leo mahali hapa kwa mtu ambaye amefuatilia kipindi hiki kwa njia ya television na Bwana kamtendea muujiza, ameweza kupona. Ameweza kuleta shuhuda wake kwa kupitia njia ya television. Kumbe hata wewe pia ukiwa uko nyumbani unaweza kujiambatanisha tu kwa njia ya television halafu ukatendewa muujiza wako. Mtumishi wa Bwana Apostle Pena, unazungumziaje habari ya muujiza huu nao?
Ndio. Kitu ambacho naweza kuzungumza, tangu siku ya Jumapili pia tumekuwa tukipata shuhuda kutoka Geita, jinsi ambavyo watu wanapokea na watu wanafunguliwa, na wengine wamekuwa wakipiga simu kwamba kuna ndugu zao wako huku wanahitaji pia msaada.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunaendelea tu kukukaribisha kwamba popote ulipo, unaweza tu ukachukua mawasiliano katika skrini yako hapo na bado ukapata tu msaada na ukahudumiwa. Lakini kitu gani nizungumze?
Tunaona matendo ya imani yakiendelea kufanyika katika hii madhabahu ya mlima wa Karmeli, kama ambavyo mtumishi wa Mungu nabii alizungumza kwenye ile Marko 9:23, ukitaka waweza, akasema yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Now. Yes, yes. Waweza kwake aaminie.
Ukitaka. Unajua kuna ile hali ya wewe mwenyewe kuamua kwamba nataka nitoke hatua hii niende hatua nyingine, ile hali ya kutamani, ile desire, matamanio ya moyo. Kwa hiyo unapofika mahali hapo ukiwa na tamaa ya moyo, unatamani Mungu aweze kukutendea, inawezekana. Ndio maana unaona kuna watu wanakuja, wengine wamekuja tu kama hivyo leo na bado wanakutana na mkono wa kinabii wanafunguliwa. Wengine wamesikia tu habari hizi jioni tu wamefika, lakini bado wanaendelea kufunguliwa. Ndio maana unaona dada pale kwa kuamini kwake Mungu amemsaidia, mambo yake yamekuwa mazuri. Unaona kulikuwa na vitu vinamsumbua kwenye mwili wake, kwenye tumbo lake na maeneo kadha wa kadha. Na tumeona tu baada ya maombi ameambiwa pale ajaribu kufanya mambo ambayo alikuwa hawezi kuyafanya. Lakini ashukuriwe Mungu wa Father Enock nabii, kwa sababu dakika chache zilizopita yule dada alipokea uponyaji wake. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Yes, mpendwa mtazamaji wetu wa Karmel TV, tunapoelekea ukingoni mwa ibada live siku ya leo, nitakwenda kuzungumza pia na wale ambao Mungu amewatendea miujiza yao. Lakini mahali hapa kuna dada mmoja ambaye amekuja akiwa na yeye ana shida yake, anazungumzia kuhusiana na magonjwa aliyokuwa anamsumbua, anazungumzia kuhusiana na bajaji yake iliharibika, biashara yake haziendi vizuri. Mtumishi wa Bwana akamwambia, si wewe tu, baba yako pia vile vile ni mgonjwa. Baba yake alikuwa Moshi.
Ndio.
Huyu dada amezungumza na baadaye tutakwenda kuhojiana naye kidogo. Akaambiwa na prophet atoke nje aende akampigie simu baba yake, maana prophet alimtamkia baba mzazi kwamba kule kule Moshi apone.
Ndio. Ndio.
Baba huyo sasa hivi ni mzima.
Ndio.
Unazungumziaje na muujiza huo pia?
Mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikizungumza mara zote kwamba tunayo bahati kubwa Tanzania kwa sababu baba yetu amepewa neema ya unabii, na siku zote nabii huwa anaona mambo mbalimbali, na siku zote mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na Mungu, muujiza yani haufungwi na umbali, haufungwi na umbali, kwa sababu ana uwezo wa kuona mbali.
Yeah. Haufungwi na umbali. Yeah.
Macho ya Mungu ni zaidi ya macho ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo hata kama huyu mtu yuko nje ya nchi, si Moshi tu, hata kama yuko nchi nyingine, nabii anapofunuliwa Mungu anampa maelekezo kwamba mahali fulani kuna mtu fulani, kuna changamoto 1 2 3 4 5, na nabii huwa anazungumza na tayari anapewa ufumbuzi wa jinsi gani anaweza akatatua lile tatizo. Kwa hiyo dada yeye alikuja akijua yeye ndio mwenye shida, lakini nabii akaona kwamba kule nyumbani baba yake pia ana tatizo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaendelea kuzungumza, mpenzi mtazamaji, kwamba mahali hapa katika madhabahu hii kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea na mambo makubwa ambayo yanafanyika kupita akili za kibinadamu. Kwa hiyo tunapenda wakati mwingine chukua tu hatua ya imani. Na wakati mwingine uko pale nyumbani unasema nimechelewa, weka mkono wako kwenye skrini wakati nabii anazungumza, wakati nabii anaombea watu wengine, wewe amini tu kwamba inawezekana. Kama mtu yuko Moshi, mtumishi wa Mungu, mtu yuko Moshi, hayuko kwenye ibada na wala hakuwa na mpango wote wa ibada, lakini bado kwa neno la nabii mzee amepokea uzima kule.
Yuko Moshi. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hata wewe mtazamaji, inawezekana kabisa ukifuatilia ibada hii na kuamini, kuweka mkono wako tu wakati nabii anafanya huduma, mambo yako yatabadilika. Hata kama una magonjwa utafunguka, na hakika utapata ushuhuda mkubwa kutoka katika hii madhabahu ya Karmeli. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Ukizungumza vizuri hapo nakumbuka kisa hiki ambacho kimetokea siku ya leo ni kibibilia pia vile vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kibibilia pia vile vile kwamba kuna yule bwana ambaye alikuwa na mtoto wake anaumwa, akamwendea Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwombea, akamwambia kuna mambo ambayo mbalimbali yanaendelea, kuna mambo mbalimbali yanaendelea. Yule baba mara baada ya kuweza kuombewa, binti yake kule nyumbani, nafikiri alikuwa ni Jairo yule, binti yake kule nyumbani akapona. Si kama hii, unaizungumziaje mtumishi wa Bwana?
Yule bwana alikuwa na cheo. Alikuwa na cheo. Kwa hiyo wakati Yesu anazungumza naye, yule bwana kwa kuamini kwake akamwambia, mwalimu, mimi huwa natoa amri tu pale, nikisema nenda wanaenda, nikisema njoni wanakuja. Kwa hiyo hata wewe tamka tu neno. Yesu akatamka neno. Kweli walivyorudi nyumbani, tangu muda ule ambao Yesu alizungumza neno, yule mwanao akawa amepona. Ndio kitu ambacho kinatokea hapa. Muda huu huu tu ambao nabii amezungumza, tayari kuna muujiza kule Moshi umetokea. Kwa hiyo ni matendo ya imani, ni matendo ya ufunuo, ni matendo ya neema.
ambayo mtumishi wa Mungu anafunuliwa moja kwa moja kutoka hapa kanisani. Wakati huu tuko live na kule mambo makubwa yanaendelea kutendeka. Si lazima uwe kanisani muda huu, lakini kule kule uliko ukifuatilia tu kwenye TV hapo tayari utaona kuna vitu vinatokea. Ulikuwa mgonjwa, mapepo, majini, kuna shida, kuna vifungo, au unachukua hatua ya imani, unaanza kufanya kile ambacho ulikuwa kukifanya, utashangaa umefunguliwa, na hakika tutamtukuza Mungu pamoja kwa ajili ya ushuhuda mkubwa ambao unakwenda kutokea hata kwenye maisha yako sasa hivi. Mtumishi wa Mungu.
Mpendwa mtazamaji wetu, tuko live na unaweza ukapiga namba yako ya simu sasa hivi kupitia simu ambayo zinapita chini ya skrini yako hapo, na tutaipokea simu yako na utaombewa dakika hii ya sasa. Neema ya Mungu ya uponyaji iko mahali hapa kwa ajili yako. Usikate tamaa. Kama Mungu anawafanyia hawa ambao wanaendelea sasa, na wewe pia Mungu atakwenda kukufanyia. Tunapokuwa tunaendelea mahali hapa, wacha niweze kurudisha ibada studio, tukaangalie kidogo ili niweze kuruhusu wale ambao wana shuhuda waliokwisha kutendewa siku hii ya leo.
Kinyume na kila roho yote ya uharibifu kwako, wewe ulioko nchi mbalimbali, mabaya ya Asia, kila bara ulioko, na achilia upako kila chanzo kilichokutesa, kila chanzo kilichosababisha uharibifu, na achilia upako, funguka katika jina la Yesu.
Karibu sana studio, karibu sana.
Unayefuatilia kwa njia ya TV, unayefuatilia kwa njia ya YouTube, iwe Facebook, iwe TikTok, na achilia upako wa kuwa huru katika jina la Yesu. Ugonjwa ukawe mbali na wewe, mikosi ikawe mbali na wewe. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kuwa huru, pokea muujiza, pokea kibali, pokea kuinuka. Vile Mungu alivyohudumia watu ndivyo nawe pokea kuinuliwa kwa upako wa jina la Yesu.
Yuko dada ambaye tulikuwa tunazungumza habari zake, jinsi ambavyo Mungu amekwenda kumtendea. Huyu dada wakati anakuja, alikuja yeye ndio alikuwa na matatizo na changamoto zake, atakwenda kueleza na jinsi ambavyo Mungu ameweza kumtendea baba yake ambaye yuko kule Moshi, nini kilichotokea atakwenda kueleza mwenyewe. Dada, Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Unaitwa nani? Sogelea mic kidogo hapa.
Naitwa Angel.
Rachel.
Angel.
Angel, unatokea wapi?
Natokea Mbezi Beach.
Unatokea Mbezi Beach. Ulipokuja hapa Karmeli, nini ambacho kilikusukuma uje siku ya leo mahali hapa?
Nilihitaji tu kwenda kwenye maombi kutokana na mambo yangu. Yaani natamani tu kuwa na Mungu karibu. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambaye tuko naye Vikoba, anaitwa Diana, anasali hapa, akaniambia nije hapa. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza nimekuja. Lakini nikiwa hapa dadangu alinipigia simu kwamba baba anaumwa sana. Kwa hiyo nikamwambia anaumwa nini, akaniambia hayuko vizuri. Basi nikawa nimekaa tu namwombea kawaida. Naona pastor aliponiona akaona nina shida, akaniita mbele, akaniambia una shida, nikamwambia ndio, babangu pia anaumwa sana. Akaniambia basi namuombea, mpigie simu atakuwa sawa. Yule yule dadangu ambaye niliongea naye nikampigia simu akaniambia baba sasa hivi anaendelea vizuri, Angel, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipokuja hapa siku ambayo babangu amezidiwa na pastor amenisaidia sana, babangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Amen. Mpendwa mtazamaji, umemsikia dada Angel anapoeleza mahali hapa juu ya ushuhuda wake mzuri kabisa kwamba alikuwa na changamoto zake, akawa na rafiki ambaye alimualika kuja kanisani. We marafiki zako wanakualika waende wapi? Wengine marafiki zao wanawaandika waende klabu, wengine marafiki zao wanawaalika waende tu kupiga umbea, lakini huyu rafiki yake alimwambia aje kanisani, na mara baada ya kufika mahali hapa akaelezwa juu ya baba yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Baba umesema yuko wapi?
Yuko Moshi.
Alijua kwamba umekuja kumwombea?
Hapana.
Baba hakujua kwamba anakuja kuombewa. Ndugu yangu,
Na mimi pia sikuja kwa ajili ya kumwombea baba kwa sababu sikujua kama ni mgonjwa.
hakuja pia kumwombea baba kwa sababu hakujua kwamba ni mgonjwa, lakini akajiambatanisha na imani.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mambo yangu tu.
Nikwambie na wewe pia jioni ya leo waweza kujiambatanisha na imani kama alivyofanya dada huyu juu ya baba yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Tegemea kabisa na wewe pia Mungu atakwenda kukufanyia.
Mungu anaweza.
Unajisikiaje mara baada ya kuombewa sasa?
Of course nilikuwa natafuta, mimi ni Mkristo lakini nimebadilisha dini kuwa Muislamu, lakini napendaga sana kwenda sehemu kama hizi. Kwa hiyo nilikuwa natafutaga. Kwa hiyo nilipokuja hapa kuombewa, kwa kweli nimejisikia amani na nimehisi mambo yangu yataenda vizuri, maana na biashara zangu nahisi zitaenda vizuri sana.
Wow. Yes, dada huyu anatafuta baba wa kiroho.
Wa kiroho kwamba hata ukiwa una shida, labda una mgonjwa, unatamani mtu akusaidie, akupush kwenye kuombea, unakuwa unatamani mtu akuombee, yani ili yule mtu tunaweza kuomba wenyewe, lakini pia ukiwa na baba wa kiroho inapendeza zaidi sana.
Yes.
Naamini hilo.
Unamwambiaje mtazamaji anayetuangalia sasa hivi?
Namwambia tu, yani kila mtu awe na baba yake wa kiroho ambaye anamwamini.
Habari ya Karmeli unawaambiaje?
Karmel habari yake naipata kwa rafiki yangu, namuona rafiki yangu yuko vizuri sana. Na kingine
Karmel ni sehemu ambayo sio zile ambazo zinakuwa na mambo mengi, hapana.
Mungu akubariki sana dada.
Amen.
Wacha tuweze kurudi studio kwa dakika moja, alafu nizungumze na ndugu mwingine tena kati ya wale ambao Mungu amekwenda kuwatendea. Ndugu yangu, nikwambie tu kwamba Mungu yupo na anajibu. Pia vile vile amini ya kwamba Mungu yupo, amini ya kwamba Mungu atakwenda kukutendea na wewe pia. Mungu akubariki sana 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 wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Karmel TV. Ni siku nyingine tena nzuri ambapo nitakwenda kuzungumza na dada. Naomba tumpe nafasi ndugu yetu mwingine tena aweze kuingia, tuweze kuzungumza naye kwa dakika hizi chache, aweze kueleza kile ambacho Mungu amemfanyia na kile ambacho anatuzungumza. Bwana Yesu ainuliwe kaka. Unaweza kusogelea kipaza afu ukaongeza sauti kidogo.
Ndio.
Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu naitwa Isa.
Isa kutoka wapi?
Isa kutoka Tabata.
Isa kutoka Tabata. Huyu anaitwa Isa, anatoka Tabata. Vipi, nini kilichokushawishi kuja Karmel siku ya leo?
Ni maradhi. Nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya tumbo muda mrefu. Ila toka juzi kuna dada yangu mmoja pale mtaani akaniambia kuna kanisa liko Mbezi kule linaitwa Karmel. Nitakuomba twende, unaweza ukafanikiwa ukapona. Ndio nikaja naye siku hii ya leo.
Baada ya kufika mahali hapa, nini ambacho kimetokea sasa?
Aisee, namshukuru Mungu, hali nilokuja nayo na sasa hivi ninavyojisikia ni vitu viwili tofauti.
Niliona pale Father Dr. Enock hata anakuombea, akakwambia ukanywe kwanza soda. Ni kwa nini alikwambia ukanywe soda? Na nini kilitokea mara baada ya kunywa soda ile?
Kwa kweli nilipokunywa soda mwanzo nilikuwa siwezi kabisa.
Ulikuwa huwezi kabisa kunywa soda?
Yaani
Tumbo linakuwaje unapokuwa unakunywa soda?
Nikiwa nakunywa soda, yani nabeua mara kwa mara. Mara kwa mara. Yani
mara kwa mara unabeua.
Unaongea na wewe hapa, ingewezekana ingekuwa bado naendelea kubeua.
Na sasa mara baada ya kuombewa ukaenda ukanywa soda, nini kilitokea? Nataka kusikia muujiza huo.
Aisee, najisikia vizuri kabisa, namshukuru Mungu, sisikii tumbo kama limejaa. Zamani nikopo nikinywa hata soda ikifika nusu tu, tumbo linakuwa limejaa, yani nakuwa siwezi kuingiza chakula kingine chochote. Ndio.
Unawaambiaje watazamaji wetu wanaotufuatilia Karmel TV sasa hii?
Aisee, mimi nawaambia, nawakaribisha kwanza, nawakaribisha siku za ibada hapa zote waweze kufika na kuweza kuona miujiza. Ndio.
Na sasa mara baada ya hapo nini ambacho ungetamani kuendelea na kanisa siku ya leo?
Yaani haisee, mimi tayari nimeshaongea na nafsi yangu kwamba hii leo kama umekuwa ndo mwanzo na ndo utakuwa mwendelezo wa kufika, kuendelea kufika kanisani.
Kaka yetu Isa anasema huu ndio mwanzo wake na ndio mwendelezo wa kuendelea kuja kanisani. Nashukuru sana, Mungu aendelee kutunza muujiza wako.
Asante sana, nashukuru sana pia.
Mpendwa mtazamaji wetu wa Karmel TV, ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu wetu anaendelea kufanya miujiza wake ndani ya kanisa la Karmel mahali hapa. Wale ambao tumekuwa nao katika ibada, tumeona matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa anayafanya tangu tumeanza ibada siku ya leo. Ilikuwa ni miujiza, miujiza. Na mtumishi wa Bwana akawa anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Na kama kumbe ni issue ya imani. Na wewe pia ndugu yangu, unapoamini, amini kabisa bila kuwa na mashaka. Kuna nguvu katika imani. Hebu amini na wewe pia vile vile kwamba Mungu anaweza akaponya. Amini kwamba Mungu anaweza akafungua. Amini kwamba Mungu anaweza akabariki. Hawa wamechukua hatua ya imani na wakaja kanisani siku ya leo na Mungu ameweza kuwatendea mema. Na ninaye mtumishi wa Bwana dada yangu Eva ambaye naye pia amekuwa ni shuhuda wa yale ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya kanisa siku ya leo. Nisikie mawili matatu naye akiichambua ibada hii ya leo. Nini ambacho Mungu amekifanya? Yeye alikuwa ni kiongozi wa praise kule mbele kabisa, akihamasisha watu kuingia katika roho kabisa. Bwana Yesu ainuliwe. Dada Eva.
Ainuliwe na kwako pia, Apostle.
Nimefurahi sana kukuona katika ibada, jinsi ambavyo ulikuwa unatuongoza katika worship pale na jinsi ulivyokuwa unatupeleka live kabisa. Unawaambiaje watazamaji kwa habari ya ibada hii ya leo?
Ukiachana tu na kwamba mimi ni mtangazaji, lakini pia nimeshiriki kwenye ibada ya siku ya leo na namshukuru Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Karmel.
Naam. Yes.
Hakika tumeona matendo makuu ya Mungu yakitendeka madhabahuni, na sifa na utukufu tunamrudishia Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Karmel.
Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu wa madhabahu ya Karmel. Mpendwa mtazamaji wetu wa Karmel TV, ni siku nzuri ambayo ninaamini kabisa ya kwamba umebarikiwa na ibada ya leo. Ibada zetu Zinakuwa lini na lini? Wakati mwingine nimkaribishe tena dada Eva aweze kutupa ratiba za ibada ndani ya kanisa la Karmeli.
Ratiba za ibada ni kwamba kuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 9 kamili mchana na Ijumaa saa 9 kamili mchana, Jumapili saa 2 kamili asubuhi na kuendelea, na hakika tunamuona Mungu.
Mbali na ratiba hiyo, hebu tupe muda pia vile vile na Ijumaa hii unawaambiaje wapendwa watazamaji wetu wa Karmel TV juu ya ibada inayofuata ya Ijumaa sasa?
Kwa ibada ya Ijumaa, Father Prophet Dr. Enock Mwasambogo ametusisitiza tena turudi na ile chumvi ambayo tumekuja nayo siku ya leo, maana ibada ya Ijumaa ni mwendelezo wa ibada ya siku ya leo.
Ni baraka sana, ni baraka sana kwamba ibada ya leo ni mwendelezo wa ibada ya Ijumaa. Ndugu yangu unayenisikiliza siku ya leo, ninaamini kabisa kwamba umebarikiwa na ibada hii ya leo. Mungu akubariki sana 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 tunapokuwa tunaendelea katika ibada leo. Dada Eva, mtumishi wa Mungu amezungumza sana habari za yoyote aaminie. Anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Unazungumziaje kauli hiyo?
Hakika Father Prophet Dr. Enock ni mwalimu kwanza, na tunaona kweli ni mwalimu na anatufundisha vilivyo vyema, na anaposema kwamba yule anayeamini anaweza kupokea, na tunaona wale wote ambao wanaamini na wanachukua hatua imani na kufika kama Deliverance International Church, hakika wanapokea muujiza.
Ya, wengi wanapokea wakitendewa miujiza.
Unaitazama Karmel TV, Mungu akubariki sana. Na hakika ibada ya siku ya leo naamini kabisa umebarikiwa kabisa, maana mtumishi wa Mungu Father Prophet Dr. Enock Mwasambogo hakika ametumika na Mungu, na siku ya leo naamini umepokea uponyaji kokote ulipo. Karibu sana dada.
Asante sana.
Yesu ainuliwe.
Ainuliwe na kwako pia.
Nimefurahi kukuona kwenye ibada ya siku ya leo.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Naomba usogelee mic kidogo.
Naitwa Alima Kunambi, natokea Kimara.
Karibu sana Halima.
Asante sana.
Amen. Umepafahamuje Karmel Deliverance International Church?
Mara ya kwanza kufika Karmel nililetwa na mamangu mdogo, ndo amenifahamisha hapa, ndo mpaka leo nasali hapa.
Ndio. Oh, amina sana. Halima, ulipofika siku ya leo kwenye ibada, tuzungumzie ibada ya siku ya leo. Hakika tumeona matendo makuu ya Mungu, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamewekewa mkono na nabii. Unaelezeaje ibada nzima ya siku ya leo na umepokea nini?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa maana ibada ya siku ya leo ilikuwa ni ibada ya matendo makuu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu maana amefanya jambo juu ya ibada ya leo, si kwangu tu, hata kwa washirika wote wa madhabahu ya Karmel na wale wageni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na nasema pia asante kwa sababu Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yangu, na hata sasa hivi Mungu anaendelea kutenda.
Yes. Amen.
Mungu wa madhabahu ya Karmel ni Mungu anayetenda, anayejibu majibu kwa wakati. Ninamshukuru sana.
Amen. Halima, ulikuja ukiwa unajisikia hali gani, na sasa hivi baada ya kuwekewa mkono na nabii, mkono wa kinabii na kuombewa na Father Prophet Dr. Enock, unajisikiaje?
Siku ya leo nzima nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa najisikia mwili una uchovu, unauma.
Ndio.
Lakini baada ya kufika ibadani, baada ya maombi kuanza, kuna reaction ilibadilika kwenye mwili wangu. Na baada ya mtumishi kuniwekea mkono, namshukuru Mungu, nina nguvu tena na nipo vizuri.
Ndio. Amen. Halima, sasa tunatazama Karmel TV na mpenzi mtazamaji anatamani asikie neno kutoka kwako. Unamwambiaje yule anayetazama muda na wakati kama huu juu ya madhabahu ya mlima wa Karmel?
Ninawaambia wakaribie kwenye madhabahu ya Karmel, maana Mungu wa madhabahu ya Karmel ni Mungu anayetenda matendo makuu na ni Mungu ambaye anajibu maombi kwa papo. Ukifika hapa hakika mpendwa, utaaibika, na maadui zako walotamani waone ukiharibikiwa watashangaa wewe ukiinuka tena. Madhabahu ya Karmel ni madhabahu yenye nguvu na madhabahu yenye majibu ya papo kwa papo.
Amen. Amen. Madhabahu ya Karmel ni madhabahu yenye nguvu na yenye majibu ya papo kwa hapo. Tumesikia kutoka kwa Halima na hakika ameuona mkono wa Bwana siku ya leo. Mungu akubariki sana Halima. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu wa madhabahu ya mlima wa Karmel. Lakini unafahamu kuhusu ibada ya Ijumaa?
Nafahamu.
Naamini kwamba utakuwepo.
Amina.
Barikiwe sana, nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Amina.
Amen.
Hakika tumeona mkono wa Bwana. Tulikuwa tunazungumza na Halima, ametueleza jinsi gani tangia kanyage madhabahu ya Mlima Karmel amepokea majibu ya maswali yake. Na sasa nimkaribishe binti mwingine tena ambaye siku ya leo amekutana na mkono wa kinabii, na hakika atatoa ushuhuda, atashuhudia matendo makuu ya Mungu. Na baada ya ushuhuda nitaalika wewe unatazama, utapiga simu na nitapokea na utatoa shuhuda yako. Amkini siku ya ibada ya siku ya leo umepokea mkono wa Bwana, basi utashuhudia kupitia njia ya simu. Nitapokea simu muda si punde baada ya kumaliza shuhuda na dada ambaye amekuja sasa hivi. Karibu sana.
Asante.
Sogelea mic na tuweze kukusikia. Tuko kwenye studio za Karmel TV. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Violet Amon.
Veronique.
Violet.
Violet. Karibu sana Violet. Unatokea wapi?
Nasikia Mbezi Beach kwa Zena.
Mbezi Beach kwa Zena. Karibu sana Karmeli.
Asante.
Umewezaje kupajua kanisani hapa?
Siku ya kwanza nilikuja na mama.
Na mama. Hii ni mara yako ya kwanza?
Hapana.
Ulishawahi kuja? Na ulikuja siku ya leo ukiwa na shida gani?
Nilikuja nilikuwa sijitambui kabisa, napoteza fahamu.
Ulikuwa hujitambui?
Ndiyo.
Ulikutwa na hali gani?
Yaani hali hii ilitokeaga toka muda toka nikiwa darasa la 6.
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Yaani hali hii hapa inanitokea toka kipindi nikiwa darasa la 6 mpaka sasa hivi nipo form 3.
Darasa la 6. Sasa hivi uko form?
Form 3. Kipindi cha mtihani tu karibia, kichwa kinaanza kuniuma, sasa kinaanza kizunguzungu alafu napoteza fahamu.
Ndio. Ndio. Na siku ya leo ulikuja ukiwa na fahamu zako au ulikuja haujitambui?
Nilikuja sijitambui kabisa.
Na baada ya kufika ibadani, mtumishi wa Mungu Father Prophet Dr. Enock alipokuwekea mkono wa kinabii, ukasikia hali gani?
Najisikia nipo vizuri sasa hivi, hadi nimejitambua.
Unaona kabisa uko vizuri. Kama umeshapokea uponyaji na unamshuhudia Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Karmel kwamba umepokea uponyaji siku ya leo.
Amina. Ndiyo.
Amina. Na unawaambiaje wanaotutazama, wenzio ambao wanasoma, wako form 3 kama wewe, wanapitia changamoto, wengine wanasinzia tu darasani mwalimu akiwa anafundisha, wengine kipindi cha mitihani wanakuwa wanafeli, wengine ndo kama hivyo wanapata changamoto kama unaoipitia wewe, unawaambiaje?
Naambia kuwa waje Karmel, Mungu wa madhabahu ya Karmel anatenda kweli.
Ongeza sauti tukusikie.
Naambia kuwa waje Karmel, Mungu wa madhabahu ya Karmel kuwa anatenda kweli.
Kama unawaambia waje Karmel na unaambia kama Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Karmel anatenda kweli. Hakika tumeona mkono wa Bwana. Ubarikiwe sana na nimefurahi kuwa na wewe kwenye studio za Karmel TV. Mungu akubariki na nina imani kabisa nitakuona kwenye ibada ya Ijumaa.
Amen.
Karibu sana. Amina. Hakika tumeona Mungu wa madhabahu ya Mlima wa Karmel akitenda miujiza, na Mungu atendaye miujiza kwa huyu binti ambaye ametoka sasa hivi akatenda miujiza kwa watoto wako. Mungu yupo na anatenda miujiza. Basi muda na wakati kama unapokea simu ambazo zinapigwa na wale ambao wametenda muujiza, mkini wako mbali na hawajaweza kufika kwenye ibada ya siku ya leo, na pia ziko jumbe mbalimbali, kuna message mbalimbali pia nitazisoma. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa nasi kwenye ibada ya siku ya leo.